It's good afternoon. Still morning, I mean.
Good morning.
Habari zenyu? Waislamu wenzetu, assalamu alaikum. Aya, kwa majina mi naitwa Catherine Mwelu Manthi. I'm the Assistant Administration Secretary in-house Skyworth hapa headquarters. And mine is just to welcome you here in Nairobi. Najua wengi wetu wamefika leo, jana hawakukuwa na sisi, na nataka langu tu ni kuwakaribisha msikie mko nyumbani, na haya ndo ofisi yetu ya Nairobi. Karibu sana Skyworth Nairobi, the Secretariat Office.
Kidogo tu. Hamjambo. Nataka niombe hivi. Nataka nifanye nini? Simu. Tafadhali, wakati tunaongea hapa, kwa muda ule mchache, weka simu kwa, rudia tena. Silent. Si nyinyi ndio mmesema? Isipokuwa kwa silent mode, I will confiscate it. Na ninaipeleka mahali itatoa pesa. Si ni kweli? So tafadhali, because nimesikia ule dada anaongea pale, lakini kuna vitu vingine inaongea huku chini chini. Sawa? Asante.
Hayo tu ni mambo ya kawaida, saa zingine si huwa tunasahau, lakini ni vizuri kukumbushwa mara kwa mara. As I was saying, karibu huku, feel you're at home. This is our Nairobi Secretariat office. And I just wanted to congratulate you all for making time to come here today. And you've done a wonderful job. Huko kwa counties mmejipanga na mmefanikiwa kufika hapa leo. Si jambo la rahisi, na kwa hivyo ningependa kuwapa shukrani. Thank you so much na karibu. Sasa before ni mengi yaongelelewe, ningependa kurequest mmoja wetu, tungeanza na wa ndugu zetu Waislamu ama Mkristo mmoja tuanzishie na kwa maombi, afu tutafunga kama ni Mkristo, alafu tutafunga na Muislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ashraful anbiyina wal mursalin. Ewe Mwenyezi Mungu uliyetukuka, rehma na amani zote ni zako. Tupo hapa kwa ajili yako ya Rabbi, twakuomba wewe unayepasa kuombwa, na yale ambayo kwa hakika yametuleta hapa wewe wajua zaidi kuliko sisi, kwa sababu sisi ni viumbe vyako. Ya Rabbil Alamina, ujalie yale ambayo kwa hakika tumekusanywa mahala pamoja hapa na viongozi wetu, wape nuru katika nafsi zao, wape hikma za kauli zao, wape kwa kila yaliyo mazuri ambao ametukusudia, basi yaingie katika akili zetu ya Rabbil Alamin. Twakuomba ewe Mwenyezi Mungu unayepasa kuombwa, wale ambao kwa hakika wako njiani wanakuja, walete kwa usalama wako ya Rabbil Alamin, na wale ambao wamefika hapa ulinzi twakukabidhi wewe kwa uwezo wako ya Rabbil Alamin. Rabbana taqabbal du'ana, Rabbana taqabbal du'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Walhamdulillah.
Without wasting time, I would like to invite our Human Resource Director. She's here with us, Madam Cynthia Kini, and then the rest will follow.
Good afternoon. Habari zenu? Mko salama? Tumefurahi kuwaona. Tunajua kuna watu wametoka sehemu mbalimbali na wamefika Nairobi. At least this is our office, the headquarters office. Mjisikie tumefurahia kuwaona. Unajua kama sisi ni jamii moja na tunapatana kwa lengo moja, hiyo ndio inatakikana, si ni kweli? Karibuni sana. For the exercise that is right ahead of us, we are praying that Jehovah may guide us, may lead us until we complete it in a better way, in a good way, so that at least tujue kwamba at least kuna inasema nini, tumeanza safari, si ni kweli? Are you not happy?
We are.
Eh? I know it's a long journey and many things have been said.
Wengine wanasema scam nini, lakini mkikuja hapa siku ya leo muone officials from cooperative, you're doing your accounts, I am sure you are happy in your heart, na unajua kwamba sasa huyu mtoto yuko karibu kuzaliwa, si ni kweli? Asanteni sana, with all protocols observed. Thank you so much.
Next, you are going to have our assistant in-house in charge to address us briefly, and then the rest of
Mr. President, the CEO, leaders and all protocol observed. Good afternoon. Karibuni sana. Hapa tuko Nairobi City. Tunafurahi kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Kwa majina naitwa Lydia Morato. I am the Assistant In-House in Charge Director, Skyworth Capital. Na ningependa tu kuwashukuru kwa kufika mahali hapa siku ya leo so that tuone tukikamilisha safari ya leo. Na kabla tuendelee, ningependa tu ku identify the following. We have different counties ambazo ni zile ambazo zitakuwa piloting counties, and I know that mumesafiri from different counties within Kenya. Ningependa tu ku identify the counties that are here, na nikiita county tafadhali unaweza inua mkono, wave the whole team na tukae. Na timu ya kwanza ningependa kukaribisha ni Nyandarua County. Naweza simama msalimiane?
No, it's okay.
It's okay.
It's okay.
Okay. Karibuni sana. Kiambu County, Garissa County, Narok County, Kitui County, Machakos County. The last one, no, we have Meru County, Upper Coast and Lower Coast.
Upper Coast.
Upper Coast. Ningependa tu kwa Lower Coast, please poleni.
Lower Coast.
Karibuni nyote katika Skyworth Capital, na tumefurahi kuwaalika nyinyi nyote kwa siku ya leo so that tuweze kushare hii safari. Tumetoka mbali na tunaenda kukamilisha our journey, na tukikamilisha our journey, it's us now to start from there pia kufanya kazi vile inatakiwa. We have our new office here, na tungependa tu kwa hiari yetu ama yenu so that tuweze kuwapatia the services zile zinafaa. Let's try to follow the protocols ambazo zimewekwa katika Skyworth. Kama kuna jambo ambalo ungependa kujua zaidi, to follow to the right channel ambayo inafaa kufuatwa ili tuweze kupata jibu. And if there is any question that umekuja nayo na it's a burning issue, kuja tu tutaongea, kuna wanaohusika, nione kama utapata yule ambaye ulikuwa unataka regarding anything, I'll be able to direct you to the right place so that you go back ukiwa na furaha, ukijua kwamba Skyworth tunasonga na tuna move with movers. So I hope everyone is ready to tufanye kazi pamoja. Asanteni na muendelee kufanya kazi vile mnaendelea kufanya pale mashinani. This time I just want to welcome our in-house in charge, African chapter, ataweza kutuongelesha siku ya leo ndio tuweze kukamilisha yale ambayo yanahitajika siku ya leo. Thank you so much.
Bwana President, our CEO, all protocols observed. Good afternoon. Hello. Unajua, we have just taken tea a few minutes ago.
Na watu hawataki kusalimia kwa nguvu. Nita cancel lunch yenye iko huko. Good afternoon. Good. I'm going to be very brief. First and foremost, for those who doesn't know me, I don't know whether they are there or not. Kuna yeyote anijui? Mimi kwa hawa watu wote nafikiria najulikana sana. Si ndio? Eh? Basi mimi ninaitwa Stanley Atanda. Stanley nani? Wale directors wenu wote wananifahamu. Basi vile wenzangu wamesema, wacha nichukue fursa hii nikukaribishe wewe mwana Sky Worth Capital hapa Nairobi. Hizi ni ofisi zetu za Kenyan Charter. Right? Na mwanzo jihisi kuwa mtu wa maana sana kukua hapa kwa leo. Unless kama uko hapa na ulichukuliwa tu kama unapita kwa njia pale. Lakini kama kwa kweli unajua kwa nini uko hapa, basi you are a very important person. Right? Hello? Jamani, mnajua mmewacha watu wangapi kule kwa region? Kwani uko hapa na hujiamini uko hapa? Eh? Haujiamini uko hapa na umekuja hapa kwa niaba ya wale wengine. Because utatoka hapa na wanakungojea tu. Sasa wewe ukitoka hapa na washindwa kupata majibu kutoka kwako, basi itakuwa ya kwamba mwenyewe umesema demotion. Si ndio? Kwa sababu utakuwa umesema sasa wewe you are not up to the task. So otherwise, I'm happy to see you guys, or rather colleagues. Vile mumesikia wengi mlinifahamu nikiwa kwa Kenyan Charter as in-house in charge director. Nimesonga kwa African Charter, but that does not mean that ile yote ilikuwa ya Kenyan Charter imefanya nini? Imepotea. That is why we are working as a team. And if you can notice, there are now some new faces you have not been seeing every time we have meetings, isn't it? Yes, they are now coming up. Ni ile huwa unasikia kwamba kwa uongozi ni lazima ujifunze kufanya nini? Kugroom others. Si ni kweli? So that wewe ukihappen kuondoka, tusikuwe na that vacuum, tukuwe na mwingine. And that is why wakati unaona mimi nimesonga, kuna sasa wale ambao wameingia pale. Na ndio hivyo hivyo hata kwa counties kule, si ni kweli? Yes. So mimi nitawaeleza kwamba I want to believe, I've always said this, but don't feel accused, eh? Do the right thing, the right time, right place, and of course in the right manner. That phrase sijui kwa sababu kuna ujumbe ambayo nilitumana. Nikasema kutakuwa na mkutano siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Na nikaspecify ni nani wanastahili kukuja kwa ya Jumanne, nani wanastahili kuja kwa ya Jumatano na nani wanastahili kukuja kwa ya Alhamisi. Lakini well, binadamu ni wale wale. Na nishawasamehe kwa sababu ninajua kuna wale ambao wako hapa maybe leo na hawakustahili kukua leo. Ni kweli? Hapo sasa muitiki. Kwa sababu kuna ule tukianza introduction maybe mtu atasema mimi nimekuja kwa niaba ya. Sababu kuna watu wamejifanya kukua so busy, lakini sometimes it's not being busy. Ni mtu anataka atume mtu ndiye asikie ni nini kilisemwa, akiona maybe sasa kulingana na yeye kinamfavor, ndio sasa aanze kufanya nini? We know these things, tunajua. So kuna wale watu wale 10, those 10 directors. Mkutano ya leo iliangazia sana wale the 10, si ndio?
Lakini hata hivyo basi, kama uko hapa na wewe ni director wa ile region, basi ni sawa. Ile ambayo tutaongeleshana hapa utaweza pia kusaidia, lakini ilikuwa ni wale 10 vile mlikuwa mnaniuliza. Na ukumbuke kuna mkutano ingine kesho specifically akina nani, ambapo ni wangapi? Asante. So uko hapa kwa sababu ulichaguliwa kule kwa county, kwa sababu ulionekana wewe unaweza kuendesha maneno ya county kule kwa uaminifu wa uongozi wa ile county. Ukumbuke nimesema kuna viongozi wengi sana kule kwa county, lakini unaona wamechagua watu wangapi? 10. Hao watu 10, tafadhali jamani, uko hapa kwa sababu umebeba ile county kwa mgongo yako. Alright? Wewe utafanya ile county isonge mbele ama ifanye nini? Wewe mwenye uko hapa. Na ndio tukasemezana wakati umekuja hapa uwe ume make up your mind. Because the exercise we are going to undertake today, the moment jina yako imeenda mbele, kuitoa ni balaa. Na kwa hiyo hali ya balaa inamaanisha kaunti yako imesimama. Tuko pamoja? So wakati wewe umejipata hapa, uko hapa kwa sababu ya ile kaunti. We are going to meet our government officials today in the next 1 hour or two. Watakuwa hapa. So that is why we wanted to have a briefing with you before they come. Because ninajua kuna wale walikuwa wameshaanza kunungunika. Atanda alisema saa 3. Sasa saa 4, saa 5, si ndio? Lakini sasa that is why we are here. Tusemezane kidogo, ndio hao ofisa wakikuja tusichukue muda mrefu, tuwe tunajua ni kwa nini wamekuja hapa na ni kwa nini nyinyi pia mko wapi hapa. Hapo sawa? So tunaelekea mahali ambapo wengi wamekosa imani na kusema mambo mengi. Lakini sasa penye tunaelekea, penye tuna na wale Wakristo wanaimbanga waliokudharau watakusalimia kwa, sijui kama mandugu zetu Waislamu wanakuanga na nyimbo pia. They are there. Ah, okay. Sasa waliokudharau watakusalimia kwa heshima, kwa sababu ya penye sasa tunaelekea. Kuna yeyote anaufahamu mahali tunaelekea? Mwenye ako na fununu kidogo tu. Hakuna.
Huyu ndau ako nayo anasema najua.
Huyu. Sasa mahali tunaelekea kidogo tu. Kiambu na Nyandarua tulienda tukafungua accounts, eh? Kiambu na Nyandarua.
Yes.
Hey, Laban. Hujijui hata kama ulifungua account.
Tulifungua.
Basi. Sasa baada ya kufungua maswali yamekuwa mengi sana, si ndio? Sasa tunaelekea hapo tena kwa account zingine. Hizo zilikuwa individual accounts, sasa tunaelekea kwa account za shirika. Si hapo tumepiga hatua? Lakini wacha tufika hapo kwanza, si ndio? Na that is why tulikuwa na mkutano ya jana, leo na kesho, ndio mjue kweli tunasonga. Kwa hivyo mimi ninaweza sema asante kwa wewe ambaye umefanya kazi yangu na hawa viongozi wengine kukua rahisi kule wapi? Kule mashinani kwa kaunti. Kwa kweli malipo itakuja kwa vitendo zako zile nzuri. Si ni kweli? Nakuomba uendelee vivyo hivyo kwa hali nzuri, kwa ukweli, kwa wale watu wetu ambao wanangoja jibu.
Kutoka kwa wewe kiongozi. Alright? With those few remarks, I will not want to take a lot of time because we still have you guys here, and I will want to give this opportunity to our CEO to speak to you. Then afterwards, he will invite our president. But before he does that, I've realized I have our executive chairman. Huyo chairman, tukimaliza mkutano kama sijasema ama kama sijamtambua, basi watu wanaweza pata nyaunyo. So I will invite our executive chairman. Jambo moja tu. Executive, say something.
Thank you.
Asante.
Ladies and gentlemen, all protocols observed. Good morning, good afternoon. Kulingana na saa yako. I'm James Kamira Wakaraja, Executive Director, Chair and Head of Supreme Council, Africa Charter. Lakini kama ndugu mwenzangu na Director Tad amesema, tuko na jukumu sio tu tuhamie Africa Charter Offices, ila tuko na jukumu ya kumsaidia our CEO in anchoring Skyworth Capital International and its Associated Welfare Association in the whole of Kenya as the 47 counties. Waliokuwa hapa jana nikasema jambo lenye ningetaka nirudie. In fact, I was on the Google Dictionary looking for the actual meaning of annals. A N A N N A L S. Annals is a record of collected, recorded history. Hello?
Yes.
So, in the annals of Skyworth Capital International and Welfare Association in Kenya and Africa, we are entering today in the annals of those records to be ever referred as an authority, to be the pioneer officials in the new era in Africa. Its success depends on your initiative and commitment. And the last point is, we are the face of our organization. However you behave as a person, that is what forms the collective image of Skyworth. Hello? Kwa hivyo, inatupasa kilasmi we be men of integrity, credibility, accountability, even self-discipline. Hello?
Hello.
Minus that, it may be considered to do without you. But however, God forbid that it won't happen soon. Amen.
Haya, asante bwana executive. Mmesikia vile amesema? Hiyo baki tu na wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Haya, bwana CEO, karibu.
Good afternoon, everyone. Okay. Poleni wale wamesafiri. I want to welcome you officially. I want to officially welcome you to our secretariat office in Nairobi. We have another office in Mombasa, and that is the headquarters at Nyali. So welcome, feel at home. You are here because of very important function today, and also we're having a similar function tomorrow. Until you conclude, take it easy, don't hurry up, take your time. Ukuwe na sisi hapa. I know Skyworth has a lot of challenges before. The journey was tedious. It had a lot of challenges here and there. But alhamdulillah, now we're over. The challenges are over. We have almost reached where now they are not going back anymore. Where we have reached, we are all expected to move forward so that we serve the people of Kenya well. Mr. Karanja mentioned very important thing about transparency, integrity.
Integrity, accountability, that is the person we want you to serve. If you know that you can't, you have that quality, then you better excuse yourself as early as now.
Chukua kiti chako uje nacho.
So I know there were a lot of problems here before. We don't want to repeat on those problems that were there before. Pesa imevuja, pesa imeenda hivi, mambo imeenda hivi, mwingine ametoka na pesa. That should not happen again. Now we must be very responsible, very accountable. Kila mtu amekaa hapa, whoever now is seated here, has a responsibility. He is holding a position for Skyworth. The titles are all big. Hatuna title kidogo ya Skyward, si ndio? Si mnaona? Hata kule mashinani, kwenye wards, sub counties, hubs, the titles are big. We expect those are people that are respected, people that we are trust a lot, people that we can count on, that when they're on the ground, nothing will go bad. So wherever we are, let's work as a team. Let's be united, let's be focused, let's be also be very strategic, because money is something bad. When money comes in, a lot of other evil things will come in. Satan will also try to play his part. You'll be tempted maybe sometimes. We must be people of integrity. We must be very accountable. We must be very reasonable. And we must be very cooperative among us. We work as a team. Hata kama umewekwa huko mashinani kama area manager ama mama county, you must know you are just a team leader. And without that team, there's nothing much you can do. The CEO cannot do anything without your support. I need the support of everybody, every county, including my secretariat and the headquarters and everybody. If you fail as Kenyans, there's nothing like Africa. Yeah. We have to start from here. Wakati tumenyoosha mambo hapa Kenya, ndio tunaweza sema tunaweza saidia nchi nyingine ya Kenya, ya Afrika, si ndio? If we are messy here, we cannot help when we are corrupt, we are thieves, we want to steal. Do you think we can go to another country? So tusiharibu heshima ya Kenya because tumepatiwa, tumeambiwa Kenya ndio itakuwa headquarter ya Afrika yote. The president is coming from Africa. So the Supreme Council chair is coming from Africa. Mzee Karanja. Imagine if you misbehave na mambo yaende mbaya. Do you think will be trusted everywhere in the world? So hata donors watatuchukia kabisa. So let's embrace them. Let's make sure that we are people that are accountable, people that have integrity, people that can represent others. Tusiharibu heshima ya Afrika, tusiharibu heshima ya Kenya, tusijiharibie heshima. Asanteni. I want to welcome our president. Atuongeleshe vizuri, nataka tusikize yeye vizuri because today is his day to roll out hii program, atueleze vizuri. So, Bwana President, welcome Skyward members.
Hamjambo. Waislamu wenzangu, assalamu alaikum. Napenda kuwakaribisha. Kuna viti pale, hizi viti hapa. Hebu sijui kama hapa katikati tunaweza create tuwasaidie wapate nafasi hapa. Wako mko watatu, sio? Basi napenda kuwakaribisha kwa mkutano wetu adhuhuri ya leo. Nashukuru kwamba najua hapa tuko na viongozi wetu kutoka Nyandarua, tuko na viongozi wetu kutoka Kiambu, tuko na viongozi wetu kutoka Garissa, tuna viongozi wetu kutoka Meru, tuna viongozi wetu kutoka Kitui, Machakos, tuna viongozi wetu kutoka Narok, tuna viongozi wetu kutoka Upper Coast Regions na tuko na viongozi wetu kutoka Lower Coastal Regions. Karibuni Skyworth Capital. This is Administrative Management HQ ambao chairman ni CEO Mr. Mahat Osman Ibrahim, ambaye hebu Ibrahim simama tena. Wajua watu mara mingi wana conflict, wana confuse, eh? Osman Mahat ni mmoja tu.
Abu huyo ako karibu na hebu mwambie ni ule. Usiulize swali, mwambie ni wacha nikae. Ngoja. Kuwa mpole, wacha nikae, manake unaonyesha mimi. Haya, sasa mumuonyeshe yeye. Ni huyu. Asante. Huyo ndio CEO wetu. Katika structures zetu hatuna CEO assistant, tuko tu na CEO period, ambaye ndio kusema Kenya yote as it is. Na pengine wakati huu sijui kwa nini ndugu yangu Jonis kutoka Mombasa hakuniuliza swali. Mara mingi anapenda kuniuliza swali, lakini this time hajauliza. Mahat tayari ameprove he is a true CEO. He has proven it. Baada ya kuwa ameteuliwa akapewa wadhifa, wiki hii by Saturday ndio atakuwa anasahihisha makaratasi yake kama Kenyan Charter CEO hii wiki tu. For your information, ameisikia saa hii nimeisema. All that time hakuwa anajua. Manake sababu gani? Wakubwa wetu ameongea na wao wakiwa ng'ambo, lakini hawakuniambia nimwambie. Lakini sasa wamenipa ruhusa asahihishe kama Kenyan CEO sitting. Yeah? Si wa mlango ya nyuma. Oh, kumbe wewe ndugu. Hebu ambie huyu ako karibu na huyu si wa mlango wa nyuma, si mimi. Yaani hapa nyuma mmenyamaza. Boss, huyu sio si wa mlango ya nyuma. Basi napenda kuwakaribisha nanyi pia, manake kwamba tunawa recognize na nyinyi watu wa maana. Tatizo tu ni moja. Miaka imepita kutoka 2019 kufika leo ni miaka ngapi? Ni miaka 4. Manake kuja kwangu ilikuwa ni Septemba tarehe 18. Tarehe 19 ikakuwa sasa ni hifla za kuvurutana, nivurute ni kuvurute. Maana yule aliyekuwa CEO wakati yule alipora Skyworth Capital kabisa. Aliwanyang'anya waliokuwa hafifu, akawanyang'anya wamama wazee, akawanyang'anya we yule jamaa hata sivyo jogoo alivyo bwana. Alikuwa kwa sijui ana tamaa gani. Aliendesha V8, akaendesha gari zote kubwa, kila kitu. Akakaa nyumba mzuri. Yaani kila kitu nzuri ilikuwa inakuja, yeye ndiye alikuwa kwa like a text tube ya kujaribu kama inafaa. Gari ikitoka kwa duka, I remember 2021 wakati the new hybrid Murano, mnajua Nissan Murano ilipokuja, yeye ndiye hata kwa historia ya hawa wanaouza Nissan, ukienda pale industrial area, he was the first one, hata si president, kununua Murano. Murano that time was costing about 16.8 million. Imubebe tu. Kwa nyumba kuna Mercedes, kuna V8, kuna Land Cruiser. Na hakuendesha zote atago. It was one after the other after the other. But I want to thank Allah because leo hiyo shida yote, wiki ambayo imepita, hii wiki imepita tu, ndio Mungu amekubali kutuondolea aibu, hasara, kumbukumbu, all these things. On Friday, the ruling has been made in the court because Bishop Githome Julius, we had nothing against him as a person, but we were against his conduct and way of carrying out the exercise and the duties of Skyworth Capital, which we were never happy and satisfied with him as an institution. I'm talking on behalf of the institution. Hatukufurahi. Leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu Allah kwa sababu tuko na Osman Mahat, the first one since all the fundings from Saudi, from US, from everywhere in Kenya, Islam, the first one.
And I believe him as a first one, he will prove the further that Islam can be trusted. Wajua sisi watu wa kule pwani, kabla tufika kusema pwani si Kenya. Ni matatizo mengi bwana yaliyokuwa kule. Ukipatikana umesimama, hiyo ni balaa tayari. Ukipatikana kwa nyumba mko zaidi ya kwanza wanaume mkipatikana watano, hiyo ni kifo. Hiyo hata si balaa, ni kifo, maana utapigwa uishe. Lakini nashukuru Mungu kwamba leo majira na wakati umepita, sio? Sasa tuko na amani kidogo kule kwetu. Na Osman, mimi mwenyewe hapa kwa kazi kidogo zile tumefanya, na ni kidogo ya maelfu ya pesa, sio kidogo, wacha nisitumie maelfu, ni kidogo ya mamilioni ya pesa. We kiongozi nisaidie kumaliza. Ni kidogo ya mamilioni ya pesa. Nimemwangalia, nimemsikiza, nimekaa kwa ofisi. Nafikiri wale wa pwani kwetu wanajua sikufuata CEO afanye hii na lile, sikumfuata, lakini kila kitu alichofanya ni kulingana na ratiba, mashauri, makubaliano na pia masikizano ya waliokuwa wanafanya kazi. Sikumshika na dosari hata ya peni. Mimi nakuambia wewe, hata ya pesa iliyobaki yote alirudisha kwa ofisi na kuniambia, boss, hii imebaki, niambie lingine la kufanya. Hebu simama mahali. Unajua si Wakenya wengi wanaweza no. Yeye haendeshi Vitz. Ako na Prado, lakini sikuona akienda window shopping kutafuta V8. Bado ako na ile ile Prado yake tu. In fact mimi ndio nafaa kumrejeshea pesa zake za mafuta akikimbia kufanya ofisi za pwani. Mimi ndio nafaa kumrejeshea. Maanake bado hata sijamrejeshea. Nimekurejeshea kweli? No, it's a fact, sijarejesha. Lakini sasa nataka ufanye hesabu nipe. Alafu tu compensate. Maanake alitumia hata pesa yake kuhakikisha Johnny's ofisi yenyu inafanya kazi, kuhakikisha Nyali office inafanya kazi. Amenifurahisha, roho yangu ina amani na yeye. Maanake hajaiba, hajanyang'anya, hajadanganya, hajaongeza herufi, hajafanya chochote. Ni kulingana tu na ile makubaliano na ratiba aliyopewa afuate kama Kenyan CEO, msimamizi wa Skyworth hapa. Pongezi. Hiyo ni ya kwanza leo. Siku ya leo ndio siku ile ambayo nzuri sana na siku ile ambayo kwamba hatari yetu inaanza tena leo. Watu sio wanataka kwanza kuangaliana hatari tena. Tumetoka mbali kuja kwa hatari. Sio vile. Nataka kumaanisha hivi. Kutoka 2021, the government of Kenya changed some of the regulations and laws as it pertains money in institutions or organizations. Tunapatana, eh? Na zile institutional orders na authority that were fledged newly, si kama nyakati za Kibaki na nyakati zilizokuwa za Moi pale mbele. Leo hii kama shirika ni lazima kwa miezi 3 tutafanya audit. Audit in expenditures, audit in what we have bought, audit on what we still need, audit on what that is left. Kama vile nimesema kuna pesa ameachaacha mahali, sio? So all these things in today's law zina affect the institution. Na vile vile kama vile nimesema on Friday, basi Mwenyezi Mungu Allah ametusaidia. Manake wale wanajua kesi, hebu weka mkono juu. Kama hujui kesi usiweke mkono juu. Usije nikakuuliza kesi unaijuaje. Kama unajua kesi weka tu mkono juu. Sio watu wako hapa wanajua kesi ni nini. Asante. Kesi ukiwa nayo kotini, kuna mambo kadha wa kadha unaweza fungiwa na mashauri na mambo fulani kisheria. Unaweza fungiwa kuto operate account, Unaweza fungiwa kutokuwa kwa mkutano kama huu wetu wa viongozi. Unaweza fungiwa kutoenda sehemu baada ya nyingine. So Skyworth Capital haingeweza kureceive pesa kutoka nje kuingia Kenya kabla ile kesi ya CEO tuliyestaki hijamalizwa. So Friday tulimaliza kesi ya huyo CEO. Tulipokuwa tunamaliza, kuna pesa zinatuhusu sisi Skyworth, about 587 billion ambazo tulifungia zisiguswe, isitoke, isiende, manake si pesa yake, ni pesa ya shirika. So hiyo pesa kuanzia leo boss, kuanzia baada ya hao viongozi watakuja hapo wa serikali kuongea na sisi na makubaliano yetu ambao kwamba tunataka kuyafanya hapa, basi hizo pesa in 21 days they'll be released back to the institution for the use. Hatuangalii umuhimu wa pesa as in solid money in the bank, but we would love to see the money working within our regions in the counties by assisting and reaching the needy from those counties. That is our greatest aim. Our aim si magari makubwa, si mishahara hiyo, sio kupata shehena ya nafasi kubwa ya ofisi, lakini ni kufikia huyu ambaye ameghadhabika, ameumia, ameteseka, amefinywa, amekosa amani, imani. Wajua hata wakati mwingine kutumikia Mwenyezi Mungu na hata pia vile vile katika hali yetu ya kawaida katika dini, unakuta wengine juu ya balaa ya shida na matatizo, unakuta anakosa kuwa mwaminifu hata kwa Mwenyezi Mungu Allah, kwa sababu ya matatizo tu inamweka saa yote kwa mambo mengi, anajipata tu kwa ako na shida tu saa yote, ha? So wakati Mwenyezi Mungu anatusovia hayo kwa kutumalizia, tumepata njia ya kusolve mashida zetu, basi utakuta kuna mtu atakuwa mwaminifu sasa kwa Mwenyezi Mungu. Halo? Hivi juzi nimesema ukijisumbua wewe utafanya basi kazi ngumu, manake huyo Mwenyezi Mungu Allah anahusika wewe kwako wewe, you are the carrier of him. You are the person that you make him to be identified kwamba kuna Mungu, sio? Lakini ukifanya vingine basi ni kinyume. Hata tukirudi katika Surat utakuta kwamba kuna mambo fulani wale walio katika dini na hata nyinyi wa Kristo, kuna mambo fulani ambao kwamba haupaswi kufanya na ama kwamba hauruhusiki, hauwezi kuruhusiwa kufanya. Lakini sasa tukipunguza makali ya shida, makali ya umaskini. Sio, naona huu mfanyikazi wako amenikondolea macho sana mpaka anafanya hivi anione kwa macho ini hapa, hata nimetoa yangu. We. Nimesema hivyo ananiangalilia hapa juu hivi. Nimetoa yangu dada. Ndio nione vizuri, amesikia nimesema shida. Niangalie. Sikumaanisha dada uko na shida mingi, lakini ni sisi sote. Mwanzo pia kama sio shida za Wakenya, sisi hatungepata kazi. Mwajua hivyo kweli? Kama si hizo shida hizo hizo, basi hata sisi nafasi hiyo ya fursa ya huyo mshahara hatungepata. Kwa hivyo kidogo pia tumenufaika kwa sababu ya shida zao. Lakini wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekuleta mbele, huwa sipendi kusahau haya maneno nasema, lazima ukubali iwe ni mwito ambao Mungu amekuita naye Allah. Maana kama una mwito wa kubeba mzigo wanaotaabika kama kule ambako umetoka, Nyandarua, Kiambu, Garissa, Meru, Kitui, Machakos, Narok, Upper Coast and Lower Coast, basi jamani, ninaamini kwamba tuko na watu ambao basi hawajafikiana vizuri. Kwa sababu yule ambaye amesikia wito na akajisikia kabisa amejikubali kwamba atatumika kwa sababu ya huyo Mkenya. Na hebu sikiza nikueleze, nilieleza wakati mwingine, cheti cha serikali ambacho kwamba ndicho mnachotumia katika Skyworth sio mali yenu, ni mali ya serikali. Tunapatana viongozi?
Yes.
So wakati mwingi unapenda kulaumu serikali, basi hebu jua kwamba wewe ndio unakuanga umejilaumu number 1. Manake wewe ndio umepewa cheti na serikali utumie kufanya kazi. Hiyo cheti na hiyo kazi utakaofanya boss ikusaidie kupata kitu mfukoni at the end of the day. So wewe ndio umefaidishwa na serikali.
Hello? Hello. Tuko pamoja? Yes. Manake hata wakati masuala yanakuja, serikali hukuambia mwanzo wekelea cheti yetu kwa meza. Ukweli wa mambo, cheti ni yao, si yako. Hao ndio wenye cheti. Lakini wewe pia ni mfanyikazi wa umma. Mkumbuke pia kuna sheria katika serikali yetu ambayo ilipitishwa kwamba huduma zozote zinazopeanwa kama huduma kwa watu, that is on public domain, basi wewe unayepeleka hizo huduma ama unayetumika kwa hizo huduma, wewe pia ni mali ya serikali. Halo? Sijui kama mwajua hivyo. Kwa hivyo wewe unawajibishwa na serikali, lakini hauendi kwa ofisi ya rais, hauendi kwa ofisi ya commissioner saa yote kusajili pale, lakini cheti unachotumia ni cha nani? Ni cha serikali. Hiyo serikali inataka audit, audit expenditure, audit in managing the crisis within the areas that you come, ambapo watakao kuja kwenu ni wale local government. Kuna sehemu moja yao huko huko, na watakuja, na hawakuji kwa vita, watakuja kwa kuambie basi tumesikia sifa zenu, tumefuata mpaka tukapata ofisi, tunataka muwajibike, mtueleze mumefikia wangapi, mumesaidia wapi na wapi. Na wewe kama mmoja wao ambaye ni msimamizi kule, haupasi kuambia yule ako pale funga gate. Funga gate hapa si kwao. Fungua gate waingie, mpatane, msemezane. Maana sisi si wafujo. Sisi we are meant for good, we are meant for peace, we are meant for cohesion. So wanapokuja kuuliza bwana Sahara, Bi Sahara, hapo ulifanya nini? Wewe ni lako tu kujibu tu, hata atakuja kwa vita. Siku ya jana tulikuwa kwa, sijui kama tuko na one of that, hebu Tande tusomee, hebu soma hii mbio kutoka hapo kutoka chini. Hebu ngoja kidogo mjue ni nini nazungumzia, alafu naomba usimame.
And I read, meeting the officials for the preparation of our takeoff in piloting and managing the Skyworth Capital affairs, social communication in regards to our advocacy, compliance to government authority, registration in competence to all our piloting regional counties as per to our performance, mandates and regulations rules must be followed to enhance institutional organization capability at all times. The above institution excels management and structure obligation to enhance understanding in performance to deliver to all our people at all times. We hereby then request modalities in all understanding which entails regional compliance in capacity building, in adjudicating social profile in all our performance which regards regional counties' performance in compliance to all involved parties such as follows. The structure where we have the top 16, the top 44, top 23 regional main hub, the top 21 regional sub-hub, 5 sub, and number 5 subordinate 298. Institutional Organization Association sub-counties regional performance and compliance to our structure Performance Authority. Performance Authority Management, Performance Authority Management Service Order. This combines in-house management and administration departmentally. Unit, clusters, department and designation, which comprise the following order: administration, the following order, administration and his departmental order and position, which also comprise the following.
So viongozi, kama umesikia hayo ambayo tumesomewa, ni pati ya mambo ambayo mtakutana nayo kule mashinani. When those government officials come to your office, hawatakuja vita, hawatakuja kukushurutisha, watakuja pale muelewane kulingana na matakwa ya kazi, kulingana na hali na mambo ambayo mtakuwa mnatekeleza mashinani. Na tunapoongea kuhusu hiyo top 23, the main hub. Kumbuka main hub tulisema nini? Hebu mwalimu ndugu yetu kutoka Garissa, hebu simama tena. Jana alituambia jambo fulani.
The 23, especially 23, maana yake ni nini?
Okay, good afternoon. The main hub 23 simply means these are officials that are representing the Skyworth at the constituency levels who are entitled to manage all the officials at the ward levels, at the different portfolios that they are entitled with. Thank you.
Asante. Umesikia ameisema vizuri sana. The 23, they are it is the tree, it is the strength, the stem of the whole work. Kumbuka hata pesa zitakapoanza sasa kuflow, ambapo kwamba ni huu mwezi tu, huu mwezi tunaenda, hizo pesa sasa tunataka ziingie kwa hizo kaunti ambazo zinaanza piloting. Na itaanza tu pale from 23 to all the rest. The top 16 kazi yao ni kumanage what already has been authorized from the 23. Come to the 44. Jukumu yao si kupiga the 16 ama kurarua hawa wako huku chini kwa 23. Jukumu yao ni kuhakikisha yale yamepitishwa, tuko pamoja, ndio yanayofanya nini, tekelezwa. Kwa hivyo hii si ile point ya it is a self gain, mimi najigawia venye navyotaka. Hii ni kufuata mashauri, structures ambazo tumepewa na kuhakikisha kabisa kabisa huyo mtu ako pale chini amefikiwa inavyopaswa. So napenda kusema kwamba siku ya leo, maana ndio nikasema ni siku nzuri na ni siku mbaya. Manake kuanzia leo hao watu wa serikali ndugu zetu wakija hapo waseme na sisi mwanzo walikuwa na hoja wawaone, and all the representation ya the piloting counties. Manake nimeeleza imeshapitishwa pesa zetu ziwe released, lakini watataka kujua hiyo pesa inaporeleasiwa inaenda wapi, ama tena ni Mahate tena pia ataanza ingine, ama tena itakuwa kwamba kuna watu fulani wameungana pamoja wavamie pesa ya shirika, sasa nao pia wajiite mabilionea. That's why hata wanakuja wapi? Manake hiyo pesa inafaa kuwa devolved. Hiyo pesa inafaa kuenda revolved kwa all the 9 counties ambazo zinaingia katika piloting. Jukumu kubwa ndio nasema matatizo inaanza leo, ni kwa sababu from today the records of the government inaanzana na sisi leo, kwamba amekuja na kuanzia sasa ni kujipanga jinsi hiyo pesa itatumika wapi? Mashinani. Hapa ndipo sisi Waislamu wenzetu tutamuombea dua ndugu yetu CEO. Pasije mtu fulani akakuja akiwa na nia fulani ya kumhadama akamkosesha njia, alafu akafanya vituko zake, tena tunasikia sio anawekwa kwa gazeti.
Tunaomba kwamba haitatokea hiyo insha Allahu taala.
Tunasikizana viongozi? Manake leo sio anaingia kwa ukurasa. Hata leo asubuhi tumekaa kwa ofisi nikamwambia boss, nashukuru umekuja, lakini nakuombea Mwenyezi Mungu Allah akupe neema ya kukutosha, maana sasa hawatawachana na wewe. Sasa CEO sio wenu anymore, mnashare na yeye na serikali. Wacha niwaambie leo, mtamuona kwa hizo mikutano kubwa ya serikali. Manake sasa kabisa, si nimeeleza, nimeambiwa asahihishe sasa. Mtamuona huko. You will see him huko huko huko. Kwa hizo hata kule Ruto yuko. Huko sasa. Sisi si we are not enemies of Ruto. We are not. Neither we are not either anti-government. Lakini namhurumia ndugu yangu CEO kwa sababu sasa ngoja. No, it's a fact. It's not a lie. Magari kubwa kubwa sio. Hapa Nyali, wewe ngoja. Atatafutwa tafutwa mpaka na ndege. Kwa maana sasa pesa zote za Kenya yeye ndiye ako na authority. Hata kama mimi niko Kenya sina authority. Authority iko na nani? Iko na CEO. So akikosa, sisi wote tunaingia kwa nyungu ya makosa. Akifanya vizuri, sisi wote tunaingia kwa sifa. Na hiyo kumbukumbu. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kumwombea nani? Na kwa sababu ya hiyo, we had taken the first block. We have been forced today by circumstances that are going to start from now. Tuchukue hata the next block sasa.
Kwa sababu ngoja kidogo, wacha makofi. Hiyo mimi hata sitaki kupiga makofi. Maana nimekuambia shida yetu inaanza leo. Wewe unaanza bado unapigia shida makofi. Ai, wacha kupiga tu please. Naomba uache. Usipige. Manake naeleza kulingana na kanuni na sheria, hizo pesa CEO haezi kuzigawia at this only one block. Manake ako na finance committee, ako na accounts administrators na nini, hizo zote. Kuko na wale wa kufanya routine ya hizo pesa kuja kule muko. Sasa ndio ako kwa wakati mgumu. Wale mlikuwa mmezoea kuja kwa ofisi ya CEO ama venye mnamtaka mnamuona, hamtamuona. Because kuanzia wiki ingine tuna apply men in black. Yes, inakuja. No, it's a fact. He's our executive chief officer. And so his security is our maximum strength. Kwa hivyo tusipo kuona ako sawa, basi hatuna amani. Hatutakuwa na amani hata kidogo. Maana amebeba shehena kubwa ya institution. Decision yake moja inaweza fanya tuende ama tushuke. Kwa hivyo sasa mahali tunafika CEO, sasa ataenenda kulingana hata pia na ratiba ya security sasa. Sio venye anataka. Hata utataka kuja kuona CEO unawekewa roadblock huko. Unaambiwa haku ametuambia na hakuna any memo, tafadhali atatuarifu. Utafikishiwa ujumbe. Ustad, umetoka kule Nyandarua, unataka kuona CEO. Anza channel mapema. Maana hautakuja kama umeenda. I'm double sure, I know what I'm telling you. Hatutakubali. Maana saa yake ya kulindwa ni sasa. Ni sasa. Tutataka alindwe kabisa. Maanake tutataka na watu wale wanakaa na yeye ni watu wamekuja kwa madhumuni ya kuendelea kwako. Garissa, Kisumu na kule kwingine kote. So kwa hivyo huyu mzee ako na majukumu kuanzia leo. Tuko Ramadhani, Mungu atusaidie na tumfanyie dua, sio? Na atafaulu. Si kweli ustadhi? Maana hao serikali kwa wiki wanakuja mara tatu, either Monday, Wednesday and Friday, ama Thursday, Tuesday na Saturday. Na Saturday mara mingi hatutakubali. Kwa hivyo itakuwa ni Monday, Wednesday and Friday. Lazima watakuja kwa ofisi yake. Maanake hao ni wa compliance. Watataka kujua hii wiki umefanya nini. Tumepitisha pesa ndio. Umefanya nini? Accountability ambazo mmeambiwa hapa na executive chair watataka kujua. Pesa ambazo zimeenda kwa revolving fund huko under cooperative na watu wetu ni ngapi? Zile ambazo zimerudi ni ngapi? Wale ambao watu umefikia CEO ni wanga. Sijui kama unanipata. Ako na wakati mgumu. Manake kweli watapambana. Na mpaka tumalize miezi ngapi? Maana hivyo ndivyo sheria inasema. Wajibu wa sheria wa pesa, maana ilikuwa imesimama kisheria. Sasa yeye mpaka atakuwa kwa scrutiny, kwa oversight na kuangaliwa. Mpaka miezi ngapi ipite? Kwa kila wiki mara ngapi? Kwa hivyo imagine huyu mzee hatapumzika. Hata kuna siku sio atasahau alale na viatu kwa mguu. Kwa sababu mikutano baada ya ingine baada ya ingine, kuitwa hapa na kuitwa pale. Sasa ndio anaenda kuanza kuanzia leo, anaenda kuanza mkondo wa kuanza safari. Na ukumbuke mzee atateseka juu yako. Hizo jukumu zote zinakuja juu ya nani? Yako. Kile ambacho pia nataka kusisitiza hapa, wewe kiongozi wetu mkuu, kumekuwa na ile itilafu kidogo katika uongozi, katika zile nyaraka za kazi, ambapo kwamba unapata yule alipewa top 16 bado anataka top 44, bado anabishana na 23, bado unampata anabishana na 21, bado ametoka huko amekaa tena akasema sitaki huko, nirudishwe upande ile. Hii shida imetukumba na amekuwa akisumbuana nao na viongozi hapa kwa ofisi. Na napenda kusema hivi, wale waliokuwa wamenizoea pale awali, sasa napenda kwamba ubadilishe kidogo. Manake aliye na ruhusa wa kusema na kupitisha ni CEO. Mimi niko kwa African Charter. Yangu ni kuchannel pesa kwenu, nikifanyia kazi Afrika, hizo the other countries of Africa. Manake it's not only Kenya, we have other countries. So kwa hivyo mimi nitaomba hivi, mpendwa, hata hivyo sio nashukuru kwa sababu amenirudisha sasa. Huyu ndio alikuwa tiketi yangu kurudi Ulaya. Niliacha ofisi Ulaya. Basi sasa mimi nimerudi tena. Manake sasa nitakuwa nakuja nikifanya nini? Nikienda. Because we have a person. He is equal to the capacity. That one I know now.
Because the few days he has proven to be, and I believe that he would deliver. So what I want to say is this. As we start the day today, na hizo pesa ama mtaki pesa? Hapana, sio watu hawataki pesa. Sisi ndio tumepush hizo pesa kwa ajili yenu sana. Tumekosa kulala tukipush sana.
We are in need.
Yeah?
We are in need.
You are in need.
Serious.
You.
We.
Oh, you. Haumaanishi I am in serious need.
No, I don't mean about the individual.
Yeah.
All of us.
All of you In need.
We are in need.
Asante. Basi hizi pesa sasa nasema tayari, hata in fact sitabasamu kukajeli, nimefurahi kwa maana zishapita. Sasa tu niziingie kwa kazi zenu. Siku ya kesho shida itakayotokea hapa ni hivi Atanda. Kama wewe umekuja part of the 10, hebu nitumie mfano moja. Garissa, hebu simama juu. Our representative from Garissa. Nasema hivi mbele ya CEO, iwapo kati ya ambao ni wetu wa Garissa na hakukuweko na ile makubaliano, manake pia tulikuwa tumesema you select the 7 because it is 7 to open the account, that is 4 mandatory and 3 to sign. Sijui sio kutaenda aje, manake hii ilikuwa imeshapitishwa kitambo. So sisi hatuko hapa kubadili chochote. Hebu mwanzo tukubaliane nanyi hapa. We shall not go against the structure county regional plan na wale ambao tayari walishapewa hizo kazi ama hiyo wadhifa wa hiyo kazi. So kama umekuja, don't wait for our grace kwamba sisi tutabadili chochote, hatutabadilisha. Lakini sasa itakuwa ni shida kwa sababu hiyo account ya county ni kesho. It is tomorrow, to be opened tomorrow. Then there will be that one of Garissa, anajua kwamba hakuna Family Bank Garissa. So kutakuwa na sasa ile ambayo iko kule ambao kwamba we need also tomorrow the officials of the Family Bank ambao tumeweka kandarasi na wao kama shirika, mtawaelekeza the bank that is there, we make a letter and then the letter is also co-joined by the Family Bank so that your monies for Garissa ziwe safe na ziwafikie vizuri. Tunapatana Garissa, lakini tofauti tu ni moja, hatutaweza kubadili kanuni ya wale saba. Sijui kama mnakumbuka hivyo. Asante. Hebu wacha nije kwa lower upper coast yetu. Upper coast. Huko pia kulikuwa na matatizo kidogo hapo awali. Mwikamba, nataka kuamini kwamba the people you have are the ones that also you had selected for that accountability. Manake usisumbue CEO ati unataka kubadili fulani to so and so, maana haitawezekana. Si, tunapatana, hatutavunja ile kanuni mlipitishia kule. Kwa hivyo hapa hamkuji to corrupt. Sijasema hiyo corrupt, wacha kuwa mkali boss. Nafikiri mnanipata dada, eh? Manake tungependa tuenende na vile mlivyopitisha kule. Maana kama kabisa hamkuja hivyo, wahusika hao wa kusahihisha mlimwacha nyuma, basi mfanye resolution, muite mapema, muwaite saa hii waanze safari. Lakini si kwamba musajilishwe kesho kwa hiyo akaunti yenu, alafu pale hapo katikati tena kunatoka maswala kutoka kule kwenu, oh, huyo si hakuwa yeye, oh, hii natumai mnanipata vile ninavyosema, eh? So kusiwe na fujo na kusiwe na jambo lolote, maana hiyo pia inaweza waletea shida huko huko. Maana wakienda kwa county commissioner kule, county commissioner ako na authority ya kusimamisha pesa. Hebu imagine, asanteni. Hebu imagine hivi, pesa zishawachiliwa na CEO na bodi yake ya finance na accounts wameshapitisha na pesa imetumwa. Just try to imagine that pesa iko kwa account kwenu, kwa account yenu, lakini you can't touch it. Sijui kama mnanipata. Maana county commissioner ameandika tu barua ku request hiyo pesa isiachiliwe until some questions are answered in his office. Hiyo pesa mtatoa. Napenda ujue hivyo leo wewe uko hapa. Ndio tunafurahi, lakini ujue kuna kanuni ya sheria na pia usichukulie rahisi wale ambao pia umewacha wapi. Please don't belittle them. Maana wakiungana watatu wanne Already it's a matter. So until it is heard and solved ndio mnaweza endelea. Bila hivyo hakuna. I hope mnanipata vizuri. Manake that is the public participation ambao kwamba pia sheria imepitisha leo. Haya, kati ya hao mmechagua, pasiwe na ule mmoja anaumanga kidole anasema walai ngoja. Nilisema ndo afundisha adabu. Adabu ni kutokuja kusaini saa ile anatakikana. Saa hiyo anatakikana amezima simu. Amehama kwake ama amehama kwao, ameenda kwa shangazi yake ama ameenda wherever. Unajua utatoa. Na especially mandatory kwanza. That mandatory is terrible. Kwa hivyo wale wanne, mimi sina shida na wao, lakini hao wanne si ni wa kwenu, si mnajuana? How good are you with them? Manake kama ulichagua kwa ajili ya sura, unajua nasema kwetu Kilifi sura hatukupata, lakini roho zetu nzuri sana. Lakini sura hakuna huko. Huko usitafute sura, si kama kwa Kinyamaha tu, huko kwa hao watu ni handsome. Hata roho pia. Lakini kwetu Kilifi hakuna hiyo. Huko Mariango tunaangalia nanga sote. Ni nani ambaye? So hivi nataka kusema jamani, tusikuwe na wakati mgumu kufikia kesho asubuhi. Maana those bank officials will be here and it should be done in a very humble manner. As we are talking, the authority of the government, they are aware of us here and even the excise tomorrow. Ile kitu nitaogopa sana, manake commissioner hakuja leo na wala hata kesho najua hatakuja, because wale wanaokuja ni watu wake na ndio wanakuja hapa leo. So the report that will go, let it be nice and good as the way we look and the way we resemble. Lakini sibadiliki hapa katikati tena. Tunapatana? Juu itatupatia tena shida zingine. Kwa hivyo nawaomba hivi, maana sio amependekeza nyinyi, mmependekezwa kutoka kwa zile kaunti zenu. Na ndio maana kwamba County Management Service Administration inasema hawezi kumtoa mtu Kilifi umpeleke Kwale akafanya kazi kule. Kisheria leo. Tunapatana? So hawezi toa mtu Kisumu umlete Nyeri, maana kuna watu wa Nyeri wako wapi? Wako kule. So napenda kukuuliza wewe ambaye umetunukiwa kupewa hiyo fursa na hiyo nafasi nzuri na viongozi wa kaunti yako, jamani, watumikie kwa roho yako yote, na ile pesa unapewa kama mshahara basi ikufaidi wewe na kumanufaisha kwa mambo yako. Manake after a year or 6 months najua tutakuwa na increment ya hiyo mshahara, na ni sisi tu juu unajua hii ililetwa kwa sababu ya watu kuibia hao wanaosaidiwa. Hii si ile ambayo ilikuwa kwa unabeba gunia uende wekewe mawele, unga wa kupima, mafuta. Hii sio hiyo. Hii sasa ni kumanage huyo mtu financially na mambo mengine. So angalia wewe ambaye wewe ni mfanyikazi. Unajua kwanza wadada wanapenda kujipaka mafuta. Unajua kwa mshahara wa hawa wadada utakuta matumizi ya vitu zao ndio imekula mshahara nusu. Kweli? Na ile nusu inabaki bado mzee anapewa kanuni, anaambiwa sikiza, usiangalie hii, hii ni ya kwangu. Mimi nakupa robo ya hii. Hii 3/4 ni yangu mimi. Wachana naye. Na bado ukumbuke majukumu yako hapa nyumbani. Kwa hivyo mshahara wa hawa dada wetu tunawapa tayari umeshawekwa katika kanuni fulani. So kwa hivyo napenda kueleza, najua mshahara tuongezwa in a year's time tutakuwa tena tumeongezewa kitu. Kama ukiongezewa kama 15-20%, wewe umeendelea kujengeka, wewe uko sawa. Shida ni kwamba upatikane at the wrong place at the wrong time in the line of duty. Maana huo mshahara utakatwa kwa wewe kufutwa. Kwa hivyo sasa kila mtu atetee kazi yake na aeke bidii kwa kazi yake. So napenda kuomba hivi siku ya leo kwamba Ningependa tusemezane as in our counties the way they are, venye muko hivyo. Kama hakukuwako na hayo makubaliano, Bwana Atanda, napenda kuomba tafadhalini, ni vizuri muipitishe tu leo, isianze kesho mbele ya hao. Sitaki, itakuwa ni picha mbaya kwa CEO. It should be done today. Kama hamuko Garissa ama Nyandarua, vile vile Kiambu, Meru, Kitui, Machakos, Narok, Upper Coast and Lower Coast, hamkuwa mmesikizana kwa ajili ya wenye kusahihisha hizi pesa na tayari mshafika, basi sio, mimi naomba uwape ruhusa wakae kulingana na vile wamekuja, wasikizane, lakini isikuwe kwa picha ya hao viongozi. Tunapatana au wa serikali wataona hakuna umoja, wanaweza fikiria kwamba tuko na nia ya ikishapitishwa sasa tena tugawane tukiwa sisi tena, waseme watakutwa na kesi tena, ile pesa ilikuwa imebaki tumepora. So mimi ningependa ukumbuke serikali iko na right ya kukudoubt. Tunapatana kiongozi huko hapa, iko na right ya kukudoubt, maana wamepatana mashida nyingi ambazo zinaletwa tu na sisi sisi tu. So sisi sisi tuko hapa leo ni wale tumejikubali sisi, ni wale sisi ambapo kwamba tuko tayari kufanya hiyo kazi kwa madhumuni ya kuinua maisha ya watu wetu kule mashinani. Hatuje kwa ofisi zetu zote kama ile ya kwenyu Jonis na zile zingine. Make sure katika hizo ofisi kuna sehemu moja itawachwa ya accountancy as in banking section. Tafadhali tunapatana, umake sure kwamba there is a portion that actually can run for accountancy. Maana hiyo ni shauri moja leo tunakuomba ndio upange zote, lakini uache sehemu moja, tunaelewana, ambayo itaweza kutumika kwa sababu ni part ya kazi yetu na inaanza na sisi. Kwa hivyo ninapotaka ndio watu wakae kulingana na counties zetu. Before then we shall arrange to sit the way we are seated, maana huyu officer sidhani atachukua muda mrefu na sisi hapa. Ningependa kwamba tu ndio tuelezane, maana nyinyi wenyewe mko mmepitisha hapa. Kuna watu wanaweza wasaidia secretariat ya CEO kuandikia haraka haraka wale ambao ndio mandatory signatory na wale three to sign. Maanake si mko 10 pamoja na county regional head, simu wote ni 10. Mkiwa 10 si mnaweza pata hao 7. Na kama basi ni lazima wale mliopitishia kule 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 nyumbani wakuje, basi wapigieni simu wapande magari sasa, ili kwamba ndio kesho asubuhi wao wako wapi? Saa 3 hao wakianza hiyo shughuli, nyote mko na wao hapa. Maana kumbuka, pesa ya shirika si ya mtu binafsi, ni mali ya umma na inafaa iende kwa watu. Zile pesa ambazo tunataka kupitisha ni pesa nzuri. Sidhani kwamba kuna any of the county italia tena issue imeshindwa kufanya hii ama lile. Tofauti tu na shida itakuwa moja, accountability manifest ya audit. Hapo tu, hapo ndio maybe balaa inaweza kujia. Manake ni lazima mnaposema mumwafikia yatima, mumwafikia kwa njia gani? Mnapoongea kuhusu wale wakongwe, hao wakongwe mumewasaidia na njia ipi? Wale wagonjwa ambao wako under aftercare, how have you taken care of them? How many bills have you waived? Or rather, nafikiri mnanipata vile ninavyojaribu, maanake itafuatwa tu. So it is not a score free, hakuna hiyo. Lazima itaonyesha hii kaunti imefanya hivi, hii ingine imefanya hivi. Haya, naendelea bado kwa mazuri. Huu mwezi tunaoelekea, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu Allah, tunaweza pata inauguration yetu Kasarani as we had initially planned, which will be inaugurated by our boss Abdul Kadir and others from US. They are flying to Kenya, a team of about 29. Some of them about 16 or so. They will live with the CEO for 3 months in Kenya, wakizunguka kwa hizo 9 piloting counties. Na ninaposema hivi bado ni kazi ngumu kwa CEO, kwa sababu unajua ukikaa na bosi yako amepeana trilioni 1. Kwa hivyo wewe unapohesabu pande hii, yeye usifikiria analala, pia anahesabu na pande hii ingine. Kwa hivyo sio ako na bado na majukumu tu, manake yeye ndiye ataenda akiexplain, yeye ndio secretary wao, akielezea hawa wako hivi. Kuna zile proposals niliwaeleza last time. We have a team of professionals from the HQ. What you do, approach the CEO.
Akusaidie vile ambavyo as a county mnaweza pata hiyo professional document ambayo inaweza wasaidia kwa matakwa ya matatizo na shida za kaunti yako. Tunapatana? Usiende ukopi ile ya serikali. Unajua usikopi ya serikali. Wewe, you are the people at work. Get in the ground. Identify the needs of the area. Kama ni maji, kama ni sanitation, kama ni mashule, kama hao wamama. Unajua in Kenya, I was surprised the other day they were saying single parents have increased, although they never said of single men parents. Wacha. No, you know, sio hao watu, unajua hii mambo inarudingi tu kwa wadada. Hakuna mahali inaguzanga sisi. We are there, some of us men, that we are single and we have children. Na huwezi kuwanyonga kuwaweka huko kwa eh? Wewe tu wewe ndio baba na mama, una deal na hao. We ngoja Fatuma, wacha. Kuna hiyo kitu hata imeongelewa mpaka, in fact has been spoken to at UN the other day kwamba muache hiyo kubagua wanaume. Usione tu wanaume ati hivi unaona tu mwana. We are there. Single and men with children. Ma, ati excuse me. We dada sikiza. It is we are. Mimi ni mmoja wao. No, it's a fact. Me, I'm one of them. Eh? Hao watoto wako na ni wewe wanaangalia. Mama alipuruka. Sasa wewe uko pale, huwezi kuwanyonga. So kuna hiyo idara ambao single, what do you do with them? Unaelewa? Maana kuna shehena ya pesa zao. What do you do with these people? The youth department ambao kwamba pia dunia nzima inaangazia sana maisha ya kesho ya vijana. So kwa hivyo kama county usisikie haya, come look for CEO, book an appointment. We shall be in Mombasa for 4 days, Nairobi 3 days. Tutakuwa tunaanza kualternate starting next week. Tukiwa kuku siku 3, Mombasa tuko siku 4. Tuna alternate huku na kule. Manake the main HQ iko Mombasa, si hapa, ni Mombasa Nyali. Lakini pia tunaangalia a bigger more space so that i accommodate mambo mengi. Kwa hivyo wapendwa, kwa saa hii sijui kama sio utataka wale lunch kwanza, wale wanaenda kula wale kwanza kabla. Lakini naomba hivi, hata tunapoenda kuswali na wale wengine wanaongojea basi kula, naomba hivi tafadhali, make sure msifiche, speak it between yourselves. Select the officials that are of help and of most obliged to your counties, because it's not something that tutabadilisha kesho. Mmeambiwa na CEO na Atanda, unless you do it now in court, sio kitu tutaoverturn huku. Kwa hivyo naomba tafadhali, wale wanaenda kuswali twende tukaswali, wale ambao nao pia wanagojea kupakuliwa basi wa wale, alafu sasa tuingie kwa hayo majukumu kabla ya the government official kufika. Asante. Okay, in every county, hello, hello, boss, in every county tutakuwa na picha moja ya CEO. Every county. Ili wale wajui CEO wasiite kinywa CEO. Asante.
Jambo ambalo there's something that is not very clear kwa timu ya 8 na 10. So we just want to invite our colleague here just to explain more ndio tuweze kutembea pamoja.
Laban Maina. This is your team. Lucy Gachambi Kamenya. Caroline Wanja Kuria. Jane Mumbi Madenge. Samuel Mburu Mutura. John Kameme Kariuki. Daniel Kanyi Kihara. Martin Koi Mwangi Karan.
Monica Njeri
Ni Mwangi, hiyo jina ya mwisho ni Mwangi.
ni Mwangi.
Yeah.
Ni inaitwa Monica
Mwangi. Martin Koi Mwangi.
Na karani sio yake.
Hapana.
Monica Njeri Gicheru.
Ako.
Cyrus Githuku Mureithi.
Ako.
Now those are the team of Nyandarua. Let Jeremiah not be part of that team. Is that clear?
Hayuko hapo. Yeah.
But unaona yuko kwa hiyo mkutano. Sasa ndio kwa maana hapo ndo penye confusion inaanza. Next ni kama nikwambia like Garissa, the same confusion is there. Stephen Macharia, this is not your meeting. Hapo ndo penye confusion inaanza. I think I'm done with Nyandarua. Next, mumejua watu wa Nyandarua. I'm now going to the next county so that penye kuna issue you raise it immediately. We are running out of time. Machakos. Okay. Haya. Kama uko kwa hii mkutano ni mzuri kusikiza tu, si ati hatujasema mtu aondoke. You are here, lakini now when it comes to decision making, to avoid double entry, because inaweza kuwa wakuchague hapa tena kesho ikiwa umechaguliwa wapi, so moja itakuwa double entry. Machakos County.
Yes.
I will just read the one name, I think, because of time.
Yes.
Obaroba, Daniel, Naomi, Rufo, Hussein, Alex, Crispin, Japheth, Stephen, and Tabitha. That in order?
Yes.
Kitui, Agnes,
Yes.
Christine,
Sa.
Samuel, Japheth, Julius, Alice, Purity,
Niko.
Joseph, Ann,
Niko.
Niko.
Malombe.
Niko.
Meru, George, Obed, Gerard, Ahmed,
Niko. Niko. Niko.
Samson, Sami, David, Judy, Mary, Patricia.
Niko. Yes. Niko.
Upper Coast. When I talk of Upper Coast, I mean Taita Taveta, isn't it? Simon, Simon, ni double M, ama ni single M? Is Simon Mwakoi. Is Simon or Simon? S S I. Okay. Alice Mordecai. Is Mordecai around? Valerie Abbas. Is Valerie around? No.
Excuse me. We made some changes yesterday.
You made those changes. The one that were replacing those.
Yes.
Oh, Valerie was supposed to be out there. Even
Simeon, we are flipping.
you are You are flipping. Okay. I think for Upper Coast, I will come back to you. Lower Coast. Lower Coast still. I think on Lower Coast we are expecting 28 numbers. We have not yet received those 28 numbers, sir. Baria Said, karibu sana. You also liaise with us after this for more update. Narok, Judith, Mercy, David,
Niko.
Present.
Isaac, George, Moses, Nelly, Noiskai, nadhani ni hivyo.
Niko.
Ngoja. Nani huyo wa mwisho?
Eh? Kipkoech Philip Daniel.
Sema the last name.
The last name. The last name hatuwezi, tuna clarify studio hao. The last
Bwana.
No. I think it's just a matter to confirm to attain asipatikane kwa 8. The last name should not mind if you don't mind because of time. Is that in order, Bwana Konchela?
Let me ask a question. Excuse me, yes. 1 minute. Are these all the persons today that they have attended? Kuna mtu ako hapa ambaye hajaandikwa hapa?
Yes.
Please, naomba kama wewe ni mmoja, tafadhali andika. Hebu uweke mkono juu ndio uonekane, please.
Yes, Konchela, your concern is, sir?
Rudia tu.
Sorry?
Rudia.
Rudia majina yako.
Yes.
Ya Narok. Judith Nashipai. Mercy Cherotich. David
Kiproto.
Yes. Isaac Shemur. George Odhiambo. Moses Kitunyi. Ketuyo.
Niko.
Nelly Chelangat. Koisikar. Koiskir. Yes. Then number 9 is Kipkoech Philip Mosop. Then Daniel Lekimain. Iko sawa. Umeridhika sasa?
Yeah.
Thank you, sir. Kiambu. Peter Hussein. Peter again. We have Peter Ngere and Peter Kamau Mwangi. Mercy Karimi. Bruce. Grace. Samuel. Ruth. Peter Chege and Bernard. Other than lower coast yenye tumesema haijajaza, I think kila kitu iko order na mwenye hajasikia jina yake hapa, other than lower coast and upper coast. Sorry? Bruce. It's called Bruce or what? Bruce. Is that in order? I think ni hayo tu. Haki Garissa. Umekaa karibu sana. Garissa. Ismail Ahmed Osman. Shukri Abdule Jile. Jele. Abdurrahman Mohamed Idris. Shides Mohamud Mohamed. Rashid Osman Ibrahim. Hadifa Ali Abdi. Abdikatar Hussein Abdi. Mohamed Sambul Hassan. Samira Aden Bile. Sinivo. Thank you.
Hello. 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 Huh? Mr. Shadrack, can you repeat Garissa? Nataka kusikiza. Can you move all the way there? As Shadrack does that, our government officer is here representing the commissioner, and he's here to take notes as well. Where is Motuko? Unafaa kuwa hapo uchukue minutes. Ndugu yetu Peter mwanasheria, najua kupewa wadhifa wa kazi kama ile amekuja kuhakikisha kwetu, ni lazima ukuwe umefanya sheria na mambo mengine. He would want to confirm it from us kwamba anajua hamjakula na anajua chakula iko tayari kwa ajili yenu.
Ametuuliza kama tuendelee ndio tumalize tule baada tumemaliza ama muachwe mule alafu you have heard them. Napenda kukaribisha Tanda ndio basi sasa achukue wadhifa wake. Asante.
Tuendelee. Eh? Alright. Basi Bwana Peter ambaye ni mgeni wetu, all protocols observed. I want to take this opportunity to welcome you back to the second session of this meeting. And as you heard from the first session we had, I told you we were expecting one of our officers from the government side. And now that he is here, we will be guided by our president on what to do and how to do it, right? So he's the one who is going to liaise with the Bwana Peter, and then they will take us through what they are supposed to do, or rather what we are supposed to do. So, Bwana President, I will not take that long, or rather just invite you so that you can be able to invite our officer.
Asante. Basi bila kupoteza wakati, ndugu Peter, hawa ni watu wetu, wametoka Nyandarua, Kiambu, Garissa, Meru, Narok, Taveta, Mombasa yote iko represented hapa, na ni baadhi tu ya wachache. Vile vile Peter, kuna kitu ameona ametoa kwa form akaniuliza vile majina za watu wetu officials vile tumekuwa kutoka kule kwenye kaunti zetu, tutataka kupitisha sasa ile mahali jina yako iko, usisahihishe mahali pa mtu mwingine. Tunaelewana? Mahali jina yako ipo, maana anaenda naye. Kwa hivyo tafadhali, nataka kwenda kutoa ninapomkaribisha. Sina mengi ambayo nitataka kutumia wakati wake. Bwana Peter, karibu. Karibu tafadhali, ongea na watu wetu. I'm getting the list, sir.
Okay, good afternoon. Good afternoon. Sijui nitumie Kimombo ama Kiswahili. It's good to be at par. Tusiache mtu nyuma. I will be mixing. Si ndio?
Yes.
Okay. My name is Peter Kevindio. I'm a cooperative officer working with the Ministry of Cooperatives, but under Dagoretti Sub-County. Is where your offices are located? Okay, it's Dagoretti North, but in our office, we work under both North and South. Yes. Na ni mzuri sana kuja hapa. Kwanza pigeni makofi, mmekuja kwa wingi. Asanteni sana. This process started long time ago. Na bwana, acha nimwite Benson. Amekuja kwa ofisi akaambia yeye na wengine wamekuja na idea ya kuempower his people. He told me it's an organization of different people, Christians and Muslims. Na ni ngumu sana kuona Christian na Muslims wakiinteract hivi, si ndio? So ni kama tuko na some light ahead of us, si ndio? Na ni mzuri ku empower people economically, hata kama wako kwa kazi, but get something else. Sasa ita side hustle, but it will be your savings. Alikuja na maono hayo na akakuwa anataka kuspearhead registration of cooperative society, na ndio sababu tuko hapa niwaelezee kama procedure penye inafaa kwenda ambayo tulianzia. Kwanza, you have to do a letter of intent to the sub-county you are located in. He came to my office. I told him to do that letter of intention with the list of potential members. Juu anaweza kuwa akona hiyo maono na ana watu wa kumuunga, na akakuja akanipea list, na hata kama haikwenda through, we bend the law but hatukui break. Hiyo list inafaa kuwa na potential members wakuwa wameandika majina, ID number na signatures, lakini yako haikuwa na signatures. Ndio mkubwa akaniambia niende nikuta hao watu, but they append their signatures against their names.
Juu venye hata yale aliongea, aliona venye imeandikwa kuna Nyandarua, kuna zingine mingi different counties. Sasa angeweza kuwafikia by then, na juu ya interest of time tukaona tufanye hiyo mkutano, lakini leo you append the signatures. Hiyo ni letter ya kwanza. Ya pili ni invitation for a pre-committee yenye tuko tusome kuhusu hii maono ya Benson ya kuwa na Saving and Credit Cooperative Society. Niwaelezee the process and the advantages in it, ambayo ndio tunafanya leo, pre-cop meeting. Then the third one ni name search. Hiyo name search ya ile proposed cooperative society inakuja, it is written to Commissioner for Cooperatives, NSSF. Si tuko Nyayo House, top floor. Lakini juu the interest of all country, commissioner ndio anapokeanga hizo majina, anaingia kwa database yake, aangalie kuna hiyo majina tatu. Nimeona amepeana Reunion Skyworth Sacco, Passion Skyworth Sacco, ile ingine ilikuwa gani? Resilient. Majina tatu. Aangalie kama kuna nini inaitwa hivyo, tusikiwe na majina mbili kwa society moja. Hiyo barua it is done, lakini sasa process after year tumekubaliana ndio nitaanza kwenda kwa commissioner. It's hiyo ina attract 200 for name search. Hiyo ni but before I go to the process, nataka kuambia different cooperative societies. Mnajua gani? I want it to be interactive as possible. Mnajua cooperative gapi? Okay, Harambee Sacco. Sacco is a aina, ni aina ya cooperative society. There are different types. Kuna housing cooperative society. Hiyo inadili na manyu peke yake. Na kuna investment cooperative society. The example ya investment cooperative society mwenye mnajua existing one ama mwenye ameingia kwa investment cooperative society. Any. That's there is a big nitawaambia kama kuna Safaricom Investment Cooperative Society. It's an example of investment cooperative society. Then kuna saving and credit cooperative society ambayo ni SACCO. Hao wa manyumba wanakaa chini, wana mobilize funds, wananunua manyumba, wananunua manyumba. Then investment, it's wide. Unaweza mobilize funds, uinvest popote unataka. Ndio Safaricom hawakuja na housing. Investment is wide, but housing is limited to housing. Investment unaweza mobilize funds, you can deal in houses, lands, kwa magari, anything else. Then kuna consumer cooperative society. Hao ni kama hao wa maziwa. Kuna Planters Cooperative Society. Then hii yetu ni saving and credit. You have to save na uchukue mkopo. Unasikia hivyo?
Yes.
And mostly hii Skyworthy imeshikana. Kuna wafanyikazi wa Skyworthy na kuna partners. Si ndio? Hao wote ni partners ama ni staff? Unafanyia Skyworthy? You are not partners. Then we will start with you first, we mobilize funds, then we go to partners. Si ndio? Because we want also to empower them economically. Juu mtu akiwezeka kitu kidogo, akuja achukue 3 multiplier of his savings. Sijui tuko pamoja kama tuko pamoja.
Come again. Come again.
We'll start with staff, si ndio? Bio staff will be a check off. Juu hata pesa ukishika inakuanga na mambo mengi. Lakini tukiambia HR from this month be deducting it. Hata mimi ni family man. And okay, ni venye mimi nafanyanga. Juu unajua mambo, sitaki kuharibu jina ya sports, lakini ukiona madam ameona payslip imekuja hapa chini, ameona net, atabajetia net. Na hiyo net imekuja juu ya sababu kuna deductions zimefanywa. Kuna deduction pale itaenda kwa sacco. Ambayo nikichukua 3 multiplier kama nilikuwa na 100 na nimeleta 300 kama loan, atafurahi na ajui kama. Lakini ingekuwa ati nimeandikiwa hiyo 130 kuja kwa gross, atapanga vitu mingi, rurasho kwenda kwa wazazi, chama, si ndio? Lakini you plan what you have at hand. Na ajui kama pesa ilikatwa kwa HR ikaenda kwa it's your money ambayo mwisho wa mwaka itaani dividend na unaweza chukua loan kwa hiyo pesa. Tuende vizuri.
Okay, tuachane na hizi investment na housing, si ndio? Let's talk about our own, ambayo ni SACCO. SACCO, the initials for Savings and Credit Cooperative Society. Tuko pamoja? Ama kuna swali mpaka hapo juu? I think I'm clear.
Yes.
Kwa hivyo ukiwa check off ni mzuri. Okay, I don't want to coerce you kuingia kwa SACCO. Kuna wale watu wanakuanga vichwa ngumu, hawataki kwenda na wale wengine. But it's good because ukiweka saving hapo, umeweka kila mwezi 5,000 tano tano, imekatwa na HR pale. Kwa mwaka itakuwa pesa ngapi? 60,000. Unajua ikipigwa mara tatu unaweza chukua almost 180. Si ndio? Na hiyo pesa, unlike bank, ina earn 1% interest in a month. Kwa mwaka ni 12. Bank kwa mwaka inaendelea 2021. Na bank uki default, they come for your properties. Unlike hapa, juu tunajuana sisi wote. Mimi nikichukua hiyo 180,000, huyu ataniguarantee na huyu mwingine na huyu mwingine. So we are in employment. Na namjua, okay, you do due diligence ukisainia mtu, ujue huyu mtu credit worthiness yake anaweza kimbia. Na sijui my brothers Muslims, they don't, okay, hawapendi sana, mnasemanga kuzalisha, sijui venye mnaichukua, lakini hii inaweza. Hapana.
Loan with interest. That 1% is interest.
Oh, hiyo kuna venye mnaongeanga.
Si vile tunaongea kulingana na nini Yeah.
Kanuni yenu. Oh.
According to the Quran regulation.
According to your Quran teachings. Si ndio?
Yeah.
But it's not a crime to register in a
It means that God says we have allowed you to do a business, we have stopped you not to transact any single riba.
Riba is not
That's
If I give you 30, you're supposed to be returned at 30.
Oh. What you this, okay, acha tuongee.
That's why
These are members funds, eh? Na lazima izae kitu, you kuja kukula dividend at the end of the year. So you will talk amongst yourself.
Maybe
Or you
what happens is this, as you say, because these are employees.
Yeah, you are employees.
But they are not forced to.
Yeah, you are not for, yeah, it's your own wish.
Yeah, so in other words, our Muslim brothers and sisters will not be forced to be part
You know, it's hiari yako.
Yeah, they are just employees. Yes,
You are just employees. But it's good to have this session.
Yeah, it's good, yeah.
Yeah, it's good to have this session. Yeah. Yeah, I hope I'm not wasting your time.
No.
Okay.
We are learning a lot.
Yeah, you are learning. You are learning. Hiyo inakuwaga tu tumetembea sana, najua rangi ya riba. So, it's an avenue. Na mkichukua loan kwa bank, mnarudishaga ile tu.
Loan is not even allowed.
You are not allowed.
They are Muslim banks. Kuna Muslim banks.
Oh, unarudisha ile ulichukua.
That's why we have our own Yeah, that's why we have our own banks.
Oh.
We go and get them with agreement and then the time to go and return them.
It's okay. But hii namba ya Ukristo ni mingi, haiwezi wazuia kutengeneza SACCO. We want to empower our people to be as liquid as they be self-sustainable. Si ndio? So I'm telling you, as loan ya SACCO inakuanga na guarantors, unlike kwa bank. Even yours, let's have one meeting please. Tukuwe na mkutano moja. Unlike ile ya bank ambayo security is your car, title deed ama nini. Lakini hapa ni mwenzako. Yuna yeye ako na kiwango ya pale, si ndio? Tuseme nimechukua 180,000, share zangu ni 60. Nitatafuta watu wanne at least wako na hiyo 60, ikue my loan is safeguarded. Watu wanne ni 240. So unaona niko within the limit. But I'm sure that you will pay your loan. Ukikimbia, pesa yangu ndio itakatwa. Lakini wewe unaweza shikwa ulipe hiyo pesa. Tuko pamoja? Lakini hatuombi hivyo. Hatuombi. Najua ule utagarantii unamtrust. Tuko pamoja?
Yes.
Then kuna process of registering a society. Imefika kwa name search. After name search kuna 3500 inalipa kwa commissioner. Hiyo ni fee ya new registration. After that money you pay, hiyo receipt unaenda nayo kwa city county, unalipa 5000. We are residing in Nairobi County. Hiyo ni revenue yao. Yote statutory inakuja 8700. Then kuna bylaw ambayo inaandikwa na lawyer. Hiyo bylaw sio katiba venye mnataka. Juu hapa tutakubaliana, ukiingia kwa hii society lazima ulipe entrance fee. Si ndio? Entrance fee ambayo tutaongea na nyinyi mniambie ni ngapi. Then kuna share capital. Alafu minimum monthly contribution. Hiyo ya kila mwezi. Kwa hivyo tuanze na entrance fee. Mnataka ikuwe ngapi? Hiyo pesa ni non-refundable. Hiyo ni ya vitabu, kugharamia hiyo pesa ya statutory payment ya NSSF, ya CITO na name search. Ama anything else. Mtakuwa na ofisi yenu. Si unaona Harambee iko na ofisi yao. Hiyo ofisi itagharamiwa na nini? Hiyo pesa wale watakuja. Na hii kila mtu ana register. Hata wale mtaandika staff wengine, they have to pay to get green card ya kuingia kwa ile sacco yenu. Kwa pamoja, entrance fee. Na hiyo tunataka debate. Okay. There are principles which govern societies. Si ndio? Moja ni open and voluntary membership. Venye amesema kwa hiari yako. Tuko pamoja na our Muslim brothers, but we can't coerce them to register to society. Namba pili ni democratic member control. Principle number 2, democratic member control, ambayo inasema one man one vote. Hiyo inafanyangwa sana sana wakati wa annual general meeting ambayo tunakuja kukula dividend na tunafanya election ya officials kila mwaka, AGM. That's why it's called annual general meeting. Tusomewe mahesabu venye business ya last year imekuwa ikifanywa, ile iwekwe wazi na to declare dividend. It is being done by auditor, government auditor. Tukianzia inafanywa na government auditor, lakini ikikuwa sana tutatafuta private auditors. Tuko pamoja? Tukifika mahali when we are worth 100 million, we are regulated by SASRA, Sacco Regulation Authority. Hata bank, unafungua bank ukiwa na 100 mi.
Ndio.
So hizi dogo, we nurture societies, SACCOs. That's the regulator of SACCOs, not other cooperative society. Only SACCOs, SASRA, Sacco Regulatory Authority. They regulate the SACCOs with over 100 million. And ndio sababu wanaingia kwa private auditors. Otherwise, we nurture them, we have got government auditors. Me, I'm a cooperative officer. Kuna cooperative auditors. Wanakuja after one year, hii sacco inaendeleaje? Members wamesomewa mahesabu. Hii sacco imeregister. Kuna some certain fee inalipangwa huko. Juu msomewa uwazi wa mahesabu yenu. Kusikiwe na sawa. Hiyo ni principle number 2, democratic member control. One man, one vote. Na hapo ndio mnafanya uchaguzi wa wale watu. Kuna two management, kuna two committees ambayo ni management committee na supervisory committee. Supervisory kazi yake ni oversight members funds hivi wako venye wako. Management committee can be 5, 7 or 9, an odd number. Si hata IEBC ni 7. Your decision making. Na Supreme Authority, Supreme Court 7 tu. Lakini supervisory they are always 3. Chair, secretary na member. Kazi yao ni kuangalia management. Number 4 ni autonomy and independence. Hii Sky venye itaitwa sacco itakuwa tofauti na hii Welfare Association. Management yake, directors wa Skyworth, they can't influence kitu kwa sacco. Hata kama wameelectiwa, hawana, kama tumesema remit this money which you have deducted this month to Skyworth Sacco, iende huko, si ndio? When they don't remit, they can be answerable. Wanaandikiwa barua na commissioner, why have you not remitted this amount for your members? Wanaweza pia kupenaliziwa 3 times what they have not remitted. Hakuna influence ya kila mtu ama serikali ama MP akuje. No, you are independent. Once you get that certificate, inaonyesha Hii SACCO ni tofauti na welfare association. Nataka mnisikize vizuri. Hii SACCO can sue and be sued. Inaweza shtaki na ishtakiane. Ni tofauti kabisa na welfare association. Ile imetuleta pamoja ni it's our mother organization. Principle number 4 is education, training and information. Kama hii tunasoma sasa, lazima wakuwe na products. Kuna emergency loan, school fees, normal loans. Wawaelimishe na wakuje waelimishwe about emerging issues in cooperative societies. You have to be educated kila mwaka. Kila mwaka registration ni process. Kuna wageni wanakujanga, lazima wafunzwe chenye tuna offer, our byproducts, si ndio? Number 6, we are 7. Number 6 is concern of the community in general. Is that is giving back to community, ambayo sana sana hiyo ndio what CSR. Nyinyi yenu ni charity organization ama inaitwaje? Mnasaidianga watu kitu kama hiyo, si ndio?
Giving hope to the community.
Yeah? Yes. So unasikianga kama Equity wako na Wings to Fly. When you are in business, una realize profit vizuri, alafu you mko community, mnaangalia other community ile iko, you give back to community. Lakini hiyo inakujanga sana for the giant SACCOs kama Kimisitu, Harambee. Niliona Harambee juzi walikuwa wameleta vitanda pale Kenyatta Hospital. When you are liquid enough, you remember other, usahau mahali mlitoka, si ndio? Hiyo inakujanga baadaye. Na ile ingine ni cooperative among us cooperatives. Hapo sasa mna cooperate nayo. Cooperative Bank is the bank of cooperatives. Kuna KUSCCO, hiyo ni Union of SACCOs. Kuna CIC, Cooperative Insurance Company, ambayo wana insure nyinyi ukichukua loan in case of a demise or permanent disability. Wanaangalia ile loan mahali ulifikia ndio uumie ama uage dunia. Next of kin wako hawataulizwa kitu. Wataenda kuchukua zile savings zako ulikuwa nazo kwa SACCO, lakini hao watalipa loan. Cooperative Insurance Company. Si watu wako ati Skyworth ikuje kwako mzee ameaga na unakuja kusumbua mama alipe loan ulikuwa na loan. No. The insurance company will cater for that. Sawa. So far kwa pamoja. Nilikuwa kwa registration process. Tukasema about entrance fee. Kuna lazima kuwe active participation by all members. Kama umeingia kwa SACCO, tukubaliane entrance fee. Hapo ndio nilikuwa nataka one man one vote. Nataka tukuwe na proposal wale wanataka, na wacha niwaambie, I guide you, you can't register with less than 1000. Hiyo ndio itakuwa deducted 1000. Ama ukitaka ikuwe mingi, hiyo pesa utaingia nayo mingi is non-refundable, but ukumbuke it's an income to the society. After we do registration, ile itabaki, hata wewe utakuja kuenjoy, maybe unataka loan for the first one year. Kwa hivyo tukubaliane, the floor is yours. Toeni proposal. Na ukipeana finger ujue tunataka kuleta pia, hata kama wao ni director na wale wengine, tusiweke finger juu pate ule mtu wa class ya chini anashindwa na ku join us. You we are empowering. Nikiweka pesa mingi pia ule akona kitu kidogo ajui pesa yangu na akuje kulipa, si ndio? Tuinuane. So I need your proposals. It's not more than 1,000. That's the least. Yes. Yes, 1,000. Do I know you? Okay. So there is a lady who was okay to be gender sensitive.
Best practice.
Your name, your proposal 1,000.
No, I'm saying the best practice is 1,000.
Okay, let's have your proposal.
Cuts across the board. My name is Cynthia Kenya.
Your Cynthia Akinyi proposal 1,000. Seconded by, there is a man there. I want to be gender balanced. Eh? Somebody behind there. No, okay, let me have the seconder. Somebody. Okay, you will ask a question. Let have the proposer for that proposal, the second of that proposal. Your name? Somebody, Kioko? Yeah.
However,
Josephat, eh? Jafeth Kawewa seconds the proposal of 1,000. Then we'll have another option. If we have got two, we'll go 40. Si ndio? One man, one vote. Juu ikuwe transparent. Sawa? Tukikuwa na option nyingine tunaenda kwa kura. Ulikuwa na swali? Ulikuwa na swali?
I wanted to second, but now I have another proposal.
Oh, it has been seconded. Yeah.
Because of the number of employees.
Yes.
You said that minimum is 1,000.
Yes. Entrance fee, that's an admission fee.
Yeah, entrance fee.
Yeah.
So you can't go below 1,000.
Hata kwa boda boda wale tuna register, they are that not much liquid, but unajua hii ni pesa na ndio itasimamia all this process.
Okay.
Na ukiangalia hata 500, hata ukiangalia hata huwezi enda lunch.
Okay. Ni kweli.
Yeah. Na at least 1000, and I know there are employees here. Hiyo ni pesa one off. Ile ingine, kwa hivyo hakuna proposal ingine, tukae na hiyo 1000.
Yes.
Members agreed unanimously.
Yes.
Yes. Then twende kwa capital share. This capital share is your belonging to the Skyworthy Sacco. It's non-refundable. Usikize vizuri. Non-refundable, but you can transfer it to another existing member. Yes. And it's always high. It attracts dividend at the end of the year.
10,000.
Mmekuwa kwa, naona hapa mko na some hints about Sacco. Okay, it attracts some dividend at the end of the year. Unlike the savings, saving they earn interest. Sawa? This share capital ukitoka kwa Sacco unarudishiwa your only savings but not share capital. Unaweza iacha hapo ukuwa unakula dividend, ufanyiwe biashara na wale wengine, ukuje kuenjoy. Na kama hutaki kukaa hapo, unauzia ule mwingine aendelee ku earn more dividend than the others wale wako chini. Kwa hivyo it's always high. Nimesikia proposal ya 10,000. Who proposed that? Mwenye kuna mtu amesema 10,000 somewhere here. Inua, umesema aje? Machoine, your name?
Nimesema 10,000.
That's a proposal. You love yours of that 5,000. Let's go. Let's first go with this of 10. Yes. Your name? Madam
Agnes Musili.
Agnes Musili. Propose 10,000. Share capital. Now that the minimum, you can add the minimum share capital. To be a member of this, you should at least pay a minimum share capital. Si ndio? That's 10,000. Proposal somebody Musili. Who seconds Musili's idea? Who seconds Musili's idea? Musili is for the proposal of having 10,000 minimum share capital. Who seconds her? Aya, tukikaa hivyo tunaiacha hiyo. Juu amekosa support. Si ndio? I want it to be as transparent as possible. Okay, ikaa hivyo. Another proposal. Who proposed that 5,000? Your name? George Muskari. Kombo. 5,000. Who second that idea of Muskari? Who second that idea of Muskari? Ya 5,000.
Tunasema 10.
But that proposal of this lady was not seconded.
Yes.
If you want to second it, we love it, and then we go for voting.
Ya 10,000.
Yeah, you want to second? Yes. Kuna nafasi hapo kidogo naweza fix it. Second up. That's okay. Let's be attentive. Venye nimeuliza second wa Musili. Your name?
Rashid or Ibrahim.
Rashid Ibrahim.
Or Ibrahim.
Or Ibrahim. Pole sana. You let them well, eh? They will be represent to the commissioner for ascertainment. Yeah. Ajue kama hao members wa. Okay, kuna proposal ingine ya 5,000 minimum share capital by Muskali. Nani ana second hiyo proposal? Name? Mary Kaigera. Utasaidia hiyo Kaigera.
She has seconded. So tuko na suggestion mbili. We have two. So tunaenda kwa debe.
Yes, we vote.
Democratic member control. Si kusukumia watu vitu hawataki, si ndio? Yeah. Na wale watashindwa, si kusema tumeshindwa. Sawa. Wale wako for minimum share capital to be 10,000. Unaonyesha kwa mkono. Sijui nani atanihesabia. Uandika vizuri, juu utaandika votes. Hebu simameni, tuhesabu vizuri. Haki, juu hapa katikati hakuna njia. Please tusimame. Usione hai. Na mjue Sacco is about money. Utaweka pesa kidogo ukuje kuitisikiza. Pole. Society is about money. Sikiza, let me tell you, you will come here, your savings unaweza umesave 350,000 na unaweza kuchukua bilioni 1, na juu tulisema pesa yetu ikiwa kidogo hakuna hiyo pesa unaweza pewa, si ndio? Kwa hivyo tujue that utasave vizuri ukiwa unaweza chukua 1.2 ukiwa na 400,000, si ndio? Lakini unapata watu wamechukua loan juu ya kuwa pesa kidogo kidogo, then tuanze hapa nyuma. Kaa chini, nasema wani nakaa chini. 2, haya. 3, 4, 5.
6, 8,
11.
11.
Tuendelee. Ukisema unakaa chini.
Yes.
14, 15, 16, 17, 19, 20,
Good.
22,
24,
25,
27,
29,
30.
Wewe yuko kwa hiyo idea. Andika 37. Wewe amesema 38 na ujue kuna active participation by all members.
Yeah.
Uko na right ya kuongea. Haya, wale wa 5,000. Amka, amka tu.
5,000.
5,000.
Simameni.
Na usiamke mara mbili tafadhali.
Let's have one meeting, please.
Let's have one meeting.
No, one meeting, please.
3, 4.
7. 11. 11.
You are 50. Weka 50. Kuna, okay, it's okay, but that the bare minimum. Si ndio? You can, according to you, add your share. According to your capability.
Yes.
Na ni mzuri tusifungie wengi. Tuko na uwezo the same. Si ndio? So we have, yeah?
We can review our
Yes, but 5 being the lowest, you can, but na inaendanga hivi, when it's 5, kama unataka kuongeza utaongeza hiyo 5 ikuwe 10. That multiplier. Si useme uko na 6.
No, from 5 to 10.
Yeah, from 5 to 10. Yeah. Yeah, accepted. 15 to 20. Yes.
It's in order.
Yeah. Juu we are far much behind. Sasa regulation inasemanga the minimum should be 25. But since we are nurturing you, we can go with that 5,000.
Yes.
Hakuna mahali we start high that we don't go ahead. Yeah. So hata wale wa 10,000
It's your democratic right. Si ndio? You can as well start with that. You at the end of the year, you will have higher dividend than the one with 5. You pocket that, and hata again you can flow it back. You can flow it back to your savings. Then tukuje minimum monthly contribution. Ujue this is the money which will be back factored when you are applying for a loan. Na hiyo ni pesa yako unaweza chukua, but you get refunded when you exit the circle. Sikiza. No partial withdrawal of your savings. Kwa nini? Our job is to mobilize funds, to save and get. When we give you your savings, at least partial of it, are we adding any value?
No.
Now usikuje to save and you are not taking credit. You are not adding any value to Skyward. It's through that loan we earn interest, which is an income to the society. Kwa hivyo usilete pesa yako ikae iko hapo. Okay, it's an advantage to another person. Hata kwa table banking nyumbani, wakati mnagawana hapa Christmas, kwa mama. Ule venye umechukua loan kubwa, sijui unapataka pesa mingi. Interest. Unlike SACCOS. SACCOS tunaona juu wewe uliweka pesa na hukuchukua, ilisaidia mtu mwingine. Lazima tugawane pia na wewe ulitusaidia. Sawa? Hii iko tofauti kidogo na chama za wamama, si ndio? Au kama sijui kama tuko pamoja. So but we encourage people, sasa tukisave wote na tuchukua loan. Are we in business?
No.
No. So you have to get credit and we empower you economically. Okay, wewe hutaki kuchukua ni sawa pia, juu mwingine atachukua hiyo ajijenge. Lakini we advocate for people taking loans. Come for as many as you can. Hata kama hatuna pesa, tunaweza kopa. There is that window. Sawa? Are we together?
Yes.
So that's the registration process. Ile ingine ni by law, hiyo tutaongea na wale interim officials. Our interim officials, their job, there is interim chairperson, interim vice secretary, treasurer na secretary. Hao ndio watasaini by law hapo nyuma. They are always four copies. Copy moja inakaa na society ambayo ni nyinyi, ile ingine iende kwa direct city county director of cooperatives, na ingine iende kwa commissioner, na ingine kwa ofisi ya Dagoretti sub county. Juu sasa mnaweza misplace your certificate, ikuje kuje tuwa replace na ingine. Tuko pamoja? Hizo bylaws ziko pia ile inakuwaga hivi, which is written by a lawyer, mtu wa legal advisor, ambayo cooperative commissioner hawezi enda kila bylaw ya kila society, lakini akiweka huyu na huyu na huyu juu they are commissioner of oaths, anajua kazi yao, wakipelekewa wanapewa kitu mzuri juu hawezi soma kila kitu. Then tukipata certificate within that days tunakuja hapa tunachagua sasa committee members, committee mbili, supervisory na management. Management at least ni watano, but those four, chair, vice, secretary and treasurer, hamtachagua positions, mtachagua committee members. Tusikize vizuri kwa meeting, kila mtu ana propose mtu, wanashindana. Wale watachaguliwa hivi wataenda kukaa chini, watupe inaitwa reconstitution of office. Yeah, wao wachaguane wao wenyewe, juu watupe signatories to the bank. Hao ndio wata open account. Saa hii hamwezi open account juu hamna certificate. Certificate ndio jina yenu. Kwa hiyo those four will help in opening an account kama tuko na certificate. Tuko pamoja?
Yes.
Sijui kama kuna swali. Juu tuende kwa uchaguzi. Au four, au interim mnachagua chair direct. Na according to advice which we are being given by the commissioner, the people brains behind hii kazi yao tu ni kusaidia kukuwa na nini, people who are readily available wako hapa wanaweza patikana juu wa pen signatures kwa ile bylaw lawyer ataandika kuwaletea hapa nyuma, waseme these are bylaws of Skyward whatever whatever. Tuko pamoja? So the brains behind ako wapi president? Sijui Alikuwa na kina nani? Kuna hao watu walikuja kwa ofisi hao wanne. And hao tuwapate pia, lazima tupate proposer na seconder wa hao. Ndio wako, lakini lazima nyinyi mkubalie. To have proposer and seconder ni kuonyesha mmekubali waendeleze. Then tukija first general meeting tufanye uchaguzi ya both committees, management and supervisory, juu tukue na account. Saa hii kazi yao ni kidogo, ni kusaidia, nikitaka kitu kwa kujeni msaini hapa hivyo hivyo. After we get the certificate, tukuje tufungue account, mjue mahali mtakuwa mnaweka pesa yenu. Hata kama ni pay bill, watakuwa na wanaandikiwa barua forwarding and they sign. The people will elect during the general election, first general election. But for now we'll have to adopt them. Na hata tuwajue wale wamekaa na hiyo idea. Nyote mlikuja na hiyo idea? Si watu walikaa chini wakafikiria tunaweza saidia hawa watu aje? Au the brains behind ndio tunataka. Na sijui president anaenda.
Mr. Kivindu, you are talking about minimum savings and then you
Yes. Oh, minimum savings. Yes. Thank you for that correction. Sasa tunataka tujue minimum savings. Na ujue hii pesa ndio utaqualify kuwa na loan nayo. Huwezi kuwa umesave 20,000 na unataka 100. 3 multiply of 20 60. Kwa hivyo the higher you save, the more you will qualify. So tuongee vizuri pamoja. Okay, I know in this tunaweza kuwa na many proposals, but tujaribu tusiache mwingine. Na ujue usiweke minimum month, inaitwa minimum monthly contribution. Usiweke iko juu kuliko uwezo yako, juu there will come a time uchukue loan na tutaendelea kukata ile uliweka. Sawa? Lakini kuna that window unaweza kuandika barua wa reduce wakupea window wa kukatwa loan, si ndio? Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja. Yes, unaweza weka minimum ambayo hata kama uko na loan unaweza cover vizuri. Na kuna vingine unaweza kuwa una save kulingana na uwezo wako, na ukishachukua loan unaweza reduce hiyo minimum savings, pia ipeane nafasi ya loan. Kwa hivyo tuangalie hiyo vizuri sana. Madam, uko hapo kwa minimum monthly contribution.
Yes.
Let's have proposal. Ile ya chini mnataka mkuwe mnakatwa. Na ujue kuna messenger na kuna director. Ya chini tuangalie, director ataweka kulingana na uwezo wake. Lakini kuna ile ya chini huwezi enda beyond that. That's why it is called minimum monthly contribution. Hata kama una loan lazima iingie huko. Yes. Wacha huyu wewe umeongea, acha huyu ongea alafu chukua yako. Ongea Kilemba.
Mimi naona kwa kuconsider mtu wa chini na wa juu, tuweke 5,000 kwa kila mtu.
Pole pole kuita. Ni maoni yake please, ako na kila haki ya kuongea. Iko na kila haki. Na ujue, sikiza, sikiza. Usiangalie, sikiza. Usiangalie mshahara peke yako. Maybe uko na side hustle. Na hapo ndio mahali unaweza ficha pesa yako. Sikiza, usiangalie payslip peke yake. Wengine wako na duka, wengine wako na magari, wengine wako na taxi, Uber. Juu hata ikikatwa pale utasupplement hii mshahara na kakitu. Lakini kwa akili yako utajua umekatwa 5,000 kwa Skyward. Hiyo imeenda bila kuangalia. Na after all, you have been saved. Yeah? Minimum. Okay, wacha hiyo iandikwe yake. Tusikatae. Nani unaitwa aje? Aaron who?
Ng'ang'a.
Aaron Ng'ang'a. Si lazima tuende na hiyo. Who seconds Aaron? 5,000. Utauliza swali moja. Alikuwa anasema Ibrahim, oh Ibrahim anaitwa aje? Rashid o Ibrahim. Kuna second hiyo? Kuna second. Uliza swali madam, uliza kabla tuendelee. Nitakuja kwako, acha tusikie swali. Haya, amejibiwa. Yes, inua. Wacha tusikie maoni yako.
Maoni, yeah, you will be answered. Okay, jina yako? Ismail Osman. Ismail Osman. 2000. Nani ana support Ismail? Hapa wamenyamaza sana, wacha mama Machoine, jina? Eh? Jina yako? Isha Mohamed. Isha Mohamed. 2000. Haya. Na usikize vizuri venye tutaongea, sikiza. Venye tutaongea hii information tutapelekea lawyer. Andika ndio sisi tulikubaliana this and that. Share minimum share capital itaingia huko na monthly contribution. Na hiyo kitu venye mnasema kuna mahesabu itafanywa na auditor hapa aone kama you are economically viable. Kuna pesa mnaweza weka chini sacco isiregistiwe. Anyway, tunaelewa? Okay, tumepata two option ya 5 na 2. Kuna swali ilikuwa hapa. Wacha madam aulize, nitakuja kwako. Uliza juu wasikie.
I was asking, We have the Islamic Cooperative Society like Taqwa Sacco, and they give loan to Muslims, but they don't give it interest.
Yes. Yes.
Instead of the interest, they pay 2,000 shillings. That means the running of the office.
Hiyo inawalipa.
Yes, can we have the same in this organization so that the Muslim can earn that?
Okay. That one deliberation itakuwa in-house na ile management itakuwa nayo. Once we register to bring on board, we'll have that aspect. But remember here, mtaweka standing amount, si ndio? But kuna mtu hapa amechukua loan na kulingana na saving yake, hiyo biashara imenawiri sana, we have to reward him na interest kulingana na venye auditor atafanya mahesabu. Anyway, let me leave that to the management which will be there. I think these guys are good. They will look for your segment. Yes. Otherwise, venye ameongea ni mzuri. Yes. Sio unasikia? Yes. Tuko okay. Sasa tuko na option mbili ya savings. Na umesikia our sisters and brothers from Muslim, they want pia to get to the society so that to have something instead of ile biashara wakuwe they be considered at a certain amount. Inaweza kuwa hii mwaka hatutaangalia faida sana, lakini juu walikuwa na savings na nyinyi mlienjoy those savings through loaning, si ndio? Management inaweza kaa chini, hao watu tuwapee this amount but subject proportionally to your savings. Hatuwezi pata 5,000 tano zote na Rashidi ako na savings ya milioni 1 na kuna mwingine ako na 20,000 savings. Tunaona watu wamefaidika sana hii pesa ya Rashidi. Lazima wakuwe considerate kulingana na venye umesave, si ndio? Juu Rashidi aliweka 10 million na Halima ako na 100,000. Pesa ya Rashidi imesaidia watu kuchukua loan. Atakula pamoja na Halima, si ndio? Kwa hiyo tukifika hapo, we'll cross the bridge when we reach there. Lakini mkuwe in that in mind. Kwa hivyo our brothers and Muslim, from Muslim whatever region, usiogope kusave. Hata kama kula riba ni si halali, kuna ile it's like a reward. Hata ukifanya kazi mzuri sana kwa shule tunapewa ka token. Yeah, that anyway. Nilikuwa nawaambia President, I was telling your staff about the brains behind the registration of this sacco, and according to the regulation, whoever came with that idea should spearhead the registration till the end of it, to make sure you attain the certificate and you leave that legacy.
Yes, sir.
Juu mtakuja kusema hii sacco haitaisha kesho. Harambee wenye waliregister si walishaaga, hata kuna Harambee Estate, si ndio? Na wao si wa ule alikuja na hiyo idea, si aliacha legacy. Kwa hiyo the brains behind they will be recognized, watakuwa na majina yao pale nyuma by law. So it's you who to tell the members so that they can adopt those names. Wakuwe na proposal na seconder. For those who want to be the chair, wewe unajua ofisi yako venye ilikuwa, venye mliongea. Watu wanne wale walikuja na hiyo idea. Tell them You mean wewe niliona kwa ofisi?
Okay, he's Okay.
And then when
Let me say this, ladies and gentlemen. The 587 billion, which other way can you utilize that money? It is through such. So that even wewe ubenefit. Sio tu ule wa huko nje, hata wewe ufanye nini? Ubenefit. Kuna mtu ametembea, ametembea kama nyani. Kuruka kuruka. Lakini this time ukipewa na shirika na ni yenu, uende ununue kagari yako kadogo. Uko unaharakisha safari yako kwenda kazini. Si wewe ndio umefaidika? Behind it, he was there, Mr. Mahat, because I didn't want to leave behind our CEO. Since that he's the man who remained in Kenya, he's the man that always will supervise on you. There was him, there was Fatuma, there was Motuko, huyu anaandika hapo hiyo ma minutes. And I told them, if the other team that we had walishindwa kuutilize pesa, nyinyi mtashindwa kweli? With all the supervision mko nao mpaka hata huko kwa ground. Mahat, you can take over from there. Ninafuatisha list yenu ya majina juu nataka kuangalia isiongee.
So before much ado, he is your chair, interim, and as spearhead registration.
Yes.
Let andika jina yake na proposal na second. Yaani kuonyesha tumekubali. Unaona pale nyuma? Yes. Yeah. Okay, mtu mmoja, tunataka wawili tu. Usiende Benson hapo nyuma tumesahau na hapa mbele. Thank you for your participation, but let's have here. Yeah, these two. Neighbor and neighbor.
Obed Gitonga.
Yeah, proposer.
Obed Gitonga.
Atibu?
Obed. O-B-E-D.
Inaonekana mko na confidence sana na president wenu.
Yes.
Is jina Masi.
Second.
Then amesema alikuwa na Vice.
Masihu?
Vice anaitwa aje? Hata mimi sijui.
Chini.
They are interim officials. And I keep on saying that. Mahat Vice. Amepata proposal na second. Au Vice. Vice ni Mahat. Both names. Tuko na mkutano mmoja karibu tumalize tuende lunch. Hata sikiza, hata kwa AGM elections zinakuanga second from last election then AOB. Juu inachanganyishanga watu akili. Kuna zile tunaendanga za matatu mpaka tuko na security ya IP. Yeah, si ndio? Yeah, you are witness. Yeah, but I hope AE yetu itakuwa okay. Mahat, who proposes Mahat to be vice of chair? Huku juu, this side, si ndio? Nimeconcentrate sana huku. Nionene. Yes, macho ina jina Simeon Mwangui and Mwakoi. Thank you. You are not a Muslim like him, but you are proposing. Yeah, let's have another one. A Christian and a Muslim. Yeah. Okay, gender Muslim, lady and gent Muslim, then Christian, si ndio? Both gender and religion. Yeah. Secretary, amesema Mutuku. You are the one writing. Okay. Then, what? Waine ni treasurer.
Secretary.
Basi ndio huyo. Then tunataka wanne tu. Atakuja kama treasurer. Yeah. How you are that, you not change. Then who proposes our secretary, able secretary? Na kuandika minutes ni ngumu. Haya, sasa ni hapa. Red t-shirt.
David Kariuki.
David Kariuki. A lady. Back, back, back. Macho ine. It seems mko na imani na hao watu sana. Then, okay. It's just for the sake of bylaws. Hii information yote itaenda kwa lawyer, ingie kwa bylaws. But you can change after you get certificate. Lakini wengi wala naonanga, ukiona watu mnawatrust na pesa na mko na account, ndio wanakuanga signatories. Most, lakini I leave it to your members. You are the supreme authority.
Then umesema huyo mwingine wa nne? Akinyi, Fatma Abdi. Fatma Abdi. Utamweka kama treasurer.
Treasurer.
Juu ataangalia ile pesa before account. Huyo Fatma ni nani kwanza tumuone? Yeah, that one is allowed. Lakini si angepigiwa anyway, hakuna kazi mingi juu ni registration. Haya. Proposer wa Fatma. No, you can't. Okay, you have got the right, but uko na nini? You are in the same office, you can't. Let's have a vote here. Jina? Bwana Hamisi.
Bwana Hamisi.
Seconder. Fatma. Yes, one of you. And who? Hiyo ya pili je?
Mvia. Mvia.
Okay, thank you. Me, I want to make closing remarks. I've been to many meetings and mostly the preliminary hii preco inakuwa poorly attended. Siasa mingi, kelele mingi, but the way you have conducted yourself, it seems the future will be bright. Na kitu yenye naonanga italeta siasa, najuanga tu there is no just nawahimiza, lakini hii yenu niko na confidence. Even the way your organizational structure is, the way you respect your president, unajua heshima si utumwa. And ukiona mtu akiwa hapo ni Mungu amemweka hapo na hakuna siasa. Nimesikia there before there was some hiccups, si ndio? But na tuombe sana, kila kitu lazima Mungu akuwe mbele mbele. Either you are Christian or you are Muslim. Najua mmefunga even anyway. Sawa, na naomba unasema if you don't pay promptly or not regularly you are saving for 3 months, for 3 months you cease to be a member. But luckily us is a check off, si ndio? Pesa utakuwa unashika itakuwa inakatwa hapo. Na maybe uko huko mashinani, hii pesa maybe unafanya ukulima, hii pesa ita supplement wewe, itakuwa inaingia pole. Hii ni ile utakuwa una budget ile unaona. Juu tukileta wale our partners wako nje wapate we are liquid enough, we can loan them, lakini tukiwapea kama their character, unaangalia character ndio upee mtu loan, credit worthiness yake. Juu wale hawako in employment watakuwa wanaleta pesa. Sijui venye iko venye kulingana na president venye niambia, au maybe you have empowered them vingine sijui, but uangalie mtu venye pesa you mlete, but we'll start with us ourselves. Na hii tunaweza enda mbali kulingana na your proposals, wengine 10, wengine 5, mko na vision. Na mimi nafika hapo, asanteni sana.
Nakurudisha nyuma tena.
Yes.
Hapa kwa hii minimum savings kulikuwa na proposal mbili. Unajua hatujamaliza.
Haujamaliza.
So what tumeiacha
It was 2,000 and 5,000.
Sorry?
Tulivotia nini? Shares ndio tulivotia. Shares imekuwa
Shares imekuwa 5.
5,000.
Registration fee, which is the proposed interest, 1,000.
Haya. Sasa hivi kuna option mbili, 5 na 2K. Na ujue na minimum ile unafaa kulipa.
Yes.
The upper side is according to your capability.
Yes.
Juu kama una expect kuchukua loan December ya 400,000, lazima kila mwezi at least uweke 20 20 20, juu ikifika hapo ikuwe more than 180. Si ndio?
Excuse me, sir.
Yeah. You are excused.
Yes, I'm Harrison Shungu. Pia nataka kuchangia mahali kidogo. Hiyo from 5,000 2,000 ya just members ama pia mpaka mama mboga kule nje? Ama ni staffs tu?
You know now, we have not brought the non-staffs on board. Yes. Yeah. Okay, there are that room of amendment of bylaws.
We don't have one.
Yeah, or the minimum. Unajua kuna tofauti ya sacco. Kuna wa bodas, kuna wa mama mboga. It depends with their nini, their economic Yeah. Income, yeah, their income.
For this one now.
Sasa, how do you expect mtu ana earn almost 500,000 a save 1K?
We are talking of employees.
Employees.
You are here as an employee of Skyward.
Yes. That one I understand.
Okay, Lakini
Yes.
I'm asking what does the constitution maybe like, for instance, Afya Sacco and the rest.
now Yeah.
What do they accept?
Unajua, let me, hiyo afya ni ya staff, si ndio? Na unapata sana sana ni madaktari. Juzi ulikuwa unafanya election hapa, wanaenda GM, wanachagua delegates.
Yes. Yeah, I know.
Sasa hapo unapata hata PS ako hapo. Lakini minimum unaweza pata ni 5,000. Juu ule clinical officer anapata 25,000, anaweza weka hiyo. Na hata akitaka kuongeza, anaongeza. As suit his or her demand. Unaelewa?
Yeah.
And we can't compare ourselves with me. For us to start, unajua tunataka minimum na tuko na mtu fundi pale nje. To avoid amendment of the bylaws in near future, si ndio? Na juu to amend the bylaws is a process na iko na some fee. Tunaweza enda na ile kidogo, na wewe kulingana na uwezo wako upandize, na ukipandiza wewe ukichukua loan unaweza leta kwa bare minimum ya tu hiyo mnasema. Juu wewe unataka kuchukua loan pale, unaweza zeka mingi venye unataka.
I have a question.
Yeah.
Being that the circle will be open to public, to members out there.
For now we are not going. Later on, that's we will open the bond. Our bond here is Skyworth.
Meaning we are not taking people from out.
For now, we want to start. Tunaweza leta wengi waanze kutuvuruga, waanze kudefault. Lakini hapa kudefault ni shida sana juu uko na pesa ya hawa umewafanyia kazi. Unaelewa? Lakini tunaweza enda nje tupeane, juu tuko na pesa mingi, tupeane loans na wa default. Ita ground our operations. Mzee Tom.
3K.
Another option. 3K. Utapigia zote.
Let me advise you.
Hello.
Wacha nikuelimishe kidogo. You know you are sending a signal to me and the management. You want to save 3,000 na unataka ni kazi nikupatie barua ya mshahara pesa ngapi? Ya 3,000 pia, si ndio? Ngoja, ngoja. Tuelewana hapa. Unajua alisema vizuri, watu wamekuja pamoja. Hata kwa wale employees, kuna yule ako juu.
Yes.
Na kuna yule ako chini. For example, kuna yule messenger, cleaner, na kuna yule another director kule juu. Na akasema vizuri minimum. Sasa Sasa minimum surely 3.
The upper side is yours.
When the majority, for example, majority are earning above 50.
Okay. Sikuwa najua mshahara yenu. Kwa hivyo tuko na pesa hivyo. Nafurahia sana venye mna interact.
You know, no. Wacha tusemezane. Hello? Ngoja tusikizane mkutano mmoja. Tusemezane tu ukweli. Wale wengi ambao ni members wetu ambao mko hapa, mimi ninaona wengi mnataka tu kujifanya hapa, kujidanganya. Ukweli ni kwamba nyinyi wengi mnajua because this information already iko kule. Na wakati alisema we are engaging what? Employees.
Yes, first.
Employees wa nani? Sasa umekuja hapa kama employee wa Skyway na unataka kunidanganya, hauna idea yoyote.
Tuongee kwa lugha moja. We want to mobilize funds.
Sasa ni vizuri. Ni vizuri.
Oh, you are not sure about the ama you will be viable.
Ni vizuri. Ni vizuri.
Oh, now you want to register and you are not sure if hii ndege itaenda.
Peter, ni kweli huenda kuna, wacha niseme hivi.
Ndege itaenda.
Huenda kuna watu ambao walisikia tukiwa hapa na walikuwa wanapita hapa nje na wakaja hapa. It's possible.
Do you have staff
Kama kweli kuna mtu ako hapa na unataka kuniambia you are not aware. Nilianza hii mkutano kwa kusema I want to believe you are at the right place. Sasa kama wewe uliambiwa twende mkutano, boss, hata hukuuliza unaenda mkutano ya nini, ya kufanya nini, na unaenda kama nani?
Manager, let me ask you a question, please. Uko na sub wangapi kwa hizo 9 counties? Sub all of them. More than 1K. More than 1,000. Ah, staff. Wacha kusema partners. Ule mtu kwa mwisho mwezi anangojea pesa kutoka kwa Skyward. Over 5,000. So many, si ndio? Na sisi tunasema we are charity organization. Hata venye president alikuja alisema at least you are charity organization and you want to mobilize funds. Nyinyi mjisaidie, sikiza, na msaidie wengine pale, wale watakuja, mtu anatakanga 50,000 na amesave at least 10, si ndio? Ama 15, 15 45 ama 18,000, si ndio? Unaona sasa anataka hiyo 50 na hakuna mahali pengine anaweza pata. Lakini juu anajulikana na mtu mwingine pale wako nje. Through pesa yenu wengi wanaweza chukua pesa na warudishe juu mko na imani. So you have also funded them from your sijui ni donors ama nani, you have funded them. But here also you are funding them through your pool of money. Si ile ya kutegemea watu wa nje, ni yenu. Hiyo that's just a way of empowering them economically.
5,000. 5. Kama
Unajua hii pesa ni yako, si yetu. Na hii pesa ndio itakufanya ugrow. Hii 5,000 utasave miezi ngapi juu uende ukanunue gari ama ununue matatu ya 7 million? Yeah.
If you earn this amount, you will be paying this amount.
Unajua hata tukiweka hiyo 5,000, sikiza, hata tukiweka hiyo minimum 5,000, kuna mtu atasema akuwa anakatwa 100,000. Unajua hivyo? Tukiweka hiyo 5, kuna mtu atasema mimi nikuwe nakatwa 100,000. Lakini hii 5,000, ule mtu anapata 50,000 anaweza lipa comfortably. Chama anasema hakuna mtu akoleta, ndio mimi nasema ila. Sasa kitu kidogo pale unarusha kitu kidogo, yani a drop in an ocean. Sikiza, umekatwa 5,000, 2,000 na una earn 50,000. Hapo kuna mahesabu. Na hii pesa ni yako, it will save you in future. This money will help you. Hata ukiacha hii kazi, hii ni pesa yako. Utakuja tumekuwekea. Haitaenda mahali. As long as you don't have a loan, utaenda nayo hata kama ni milioni ngapi. Uelewa vizuri. It's a way of saving for future use. Ukienda retirement, ukimalizana kama una loan, utakujia pesa yako ile ulikuwa umekatwa kwa hiyo miaka yote. Na utaanza kuregret kwa nini sikuweka mingi. Kwa nini sikuweka mingi? Twende kwa kura. Ziko mbili. Tuweke ile ya mzee tatu. Amepata second. Kwa hiyo twende na 1, twende na 2. Haya, ongea.
Habari zenu.
Mzuri.
I believe the 50 Bwana Tanda alikuwa na mention gross. So after gava itakuwa imebeba yao. Hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Unajua hii ya gava huwezi assess, lakini ni pesa yako.
Sikatai.
Hii pay as you earn hiyo ni inaenda kwa serikali. Lakini hii ni yako. Ukienda nyumbani utaenda nayo. President ongea.
Hello. To be very precise and to be very honest, when the CEO, Mr. Mahat, was brought in the office to assume the office as the CEO, the first thing that we discussed, hata na wale wako ng'ambo, ni increment your salary. In our memo, hakuna mtu ako na below 50. It is 100 kwenda huko, 70 huko kwenda. So surely, ngoja, ngoja, ngoja. Kuna ndugu yangu wa Garissa amesema hata gava akishaenda na ile, pay as you earn, earn as you pay, work as you earn, but hiyo Hata hiyo ikikatwa Haitaenda na asilimia pesa mingi yako.
Ya serikali.
Kwa hivyo honestly speaking, mimi kwanza pande yangu mimi nitataka ninaweka 200 maana niko na mshahara.
Na hiyo 200 ndio itasaidia Fatuma kwa loan. Ukiongeza na hii tano tano ya hawa. Yes.
Habari zenu.
Nzuri.
Kwa majina naitwa John. Na kwa hii mjadala ningechangia hata mimi niseme ni ngumu sana ikiwa mimi nitakuwa nakatwa about 10,000, wewe you are my colleague na unasema unakatwa 3,000, unataka nikuwe guarantor.
Yes.
Nikubali, itakuwa ngumu sana.
Yeah, sure. Nakataa mimi. Thank you John for that idea. Juu hata wewe mimi pesa yangu umechukua loan mingi na unataka ile yangu nikuwe na mobilize hapo ikusimamie ikuwe security ya loan yako. Na ina hali unakatwa mbili. Okay, twende wale wa 2000. Haya. Haya, 5000. Unanimous. Andika. Bwana President, I amend my closing remarks. Nikawaambia hiyo na mkutano kama yao. For the first time attendance iko nzuri, ama unakuanga na kitu wa kuwaita ama umekuja kwa hiari. So you are so passionate about this thing. Yes. Thank you very much.
Okay. I hope that Peter utaambia commissioner na government officers sisi hatuna ya siri.
Hakuna.
Tumeiweka kwa meza.
Yes.
Si sawa?
Nilikuwa na wasiwasi sana nilikwambia. Sikuwa iende mliona for the last fortnight. Ezeka ya ile ya Gakuya venye ilienda. Si mmeona kwa media? Sija, okay, now the Chelungui, Simeon Chelungui is very thorough with the registration of family. Siliona wamama walikuwa wanalia kwa TV. Tulienda tukaezeka. Lakini hiyo ni kama ilikuwa one man sijui what affair. Ni kama hakuwa na committee. Na committee is done every yearly during AGM. They are casted on a stone the agendas for AGM. Chairman's report, supervisory report, blah blah, audit report, dividends za kitu hapo na elections. Huyo hata alikuwa tu bulldozer, inaitwa bully. Kwa hivyo hiyo ndio nini ministry haitaki. Kwa hivyo kila mtu ako na maoni yake na inakubalika. My colleague hapo mambo hiyo ni, lakini we are here for one good reason, to economic empower our members. Yes.
Yes.
Yes, uko na swali?
Thank you.
Tusiharibu wakati sana juu kuna lunch, lakini mimi najua
Mimi pia nimefunga na kama kule alipata. So far tumeandika maanini memorandum. I think there's an agreement between the employees and our staffs, our society, Our management, I mean.
our management.
So before confusion tomorrow comes, or even an issue may raise, we just want to know the agreement as per the staffs. Ile tumeandika huko tumeagree so that isomewe so that we can also familiarize.
Nakuuliza, we are in the initial stages of registering a society. Wherever I've said there is autonomy and independence. Okay. Sacco ikipata certificate, it will be an individual in itself. Different from the Skyward Association. But ikiwa hivyo, Skyward Association is the mother of the Sacco.
No, I don't think he's asking you to go through what we agreed.
Yeah. Oh, the minutes. You want to hear them? To be read. Asiandike kitu kingine, hamjasema.
Ni nzuri. Thank you, Bwana CEO. Ni vitu vimeongelewa, but is okay, you ni member, hajakuwa member, we are proposing to be. Sijui, to the interest of time, isomwe.
Yeah.
Minutes, sikiza, okay. The minutes are read in the next meeting. Yes. Okay, this, okay. Nani? Ni sawa, ni sawa. But ako sawa. Hebu ongea. Na muangalie masaa, kuna wale wanaenda Garissa.
Unajua, today was the first day of the meeting.
Yes.
We had an agreement of what you are contributing to the SACCO.
Yes.
The minimum.
Yes.
That's 5,000. Is that right?
Yes.
The capital also 5,000.
Yes.
They've also selected our interim committee.
Yes.
So that is the business for today.
Yes. Then, alikuwa anauliza, mnaweza sema ni 1,000 interest fee na ilikuwa imeandikwa 5,000. You be coerced to lipe yenye hamkusema. That was your doubt.
Now you also to know the figures
of the figures. Now, are you satisfied?
Yes.
Okay. I can give the chance to our president.
Yes.
To do vote of thanks.
Hello. Hello. For the votes of thanks, I will ask Mr. Kamira to do that as our executive chair. But there's something I want to share with you. How shall we supplement the money to reach you? We have actually zoned all the 47 counties under the Skyworth Capital, because we might not have all the others because we have only taken nine first. So from the nine and how the procedure will be following each other, we have already supplemented. So this starts zone 1, rather zone A. Kama unaandika, andika mahali. Na hivi ndivyo hata hizo pesa zitakuwa zinakuja kwenu, tafadhali. Starting from now. Kwa hivyo pesa zote zinatuhusisha sisi kama Skyworth Capital. Haitakuja kwa sababu umetoka tu kaunti yoyote. Kuna procedure tutakaofuata, maanake pia tunakuwa audited na serikali. Na ndio maanake kwamba hata zile pesa zikiachiliwa, tuliambiwa tupeane maana na reason zitafanya nini na zitafika wapi. Tuko pamoja? So zone A. Zone A ni Mombasa 001, Kwale 002. Ama nifanye hivi, wacha nisome randomly. Before you go, the heads of our county officials, mtapewa the printout, si ndio? So let me read it randomly, but mtapewa. So zone A, it is Mombasa 00. Can you do that very fast, Mr. Atanda? Wacha Atanda wasomeni, waletee list yenu ile ya kusaini.
Zone S Kit 1, Mombasa 001, Kwale 002, Kilifi 003, Tana River 004, Lamu 005, Taita Taveta 006.
Hebu kidogo, hebu kidogo niwaeleze hii, maanake kweli tumeshapitisha hata huko kwa serikali. Hizi pesa hazitapeanwa equally. Tuko pamoja?
Yeah.
Let me use like Garissa as an example. There are so many, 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 many people suffering in Garissa. But when you go there, wewe unaona Garissa ni kadogo kwa kuona town. But Garissa ni kubwa, vast sana na imebebana sana. Tuende kama Turkana. Hakuna vile Turkana itapewa pesa ikiwa imelinganishwa na Taita. Tuko pamoja? So itaenda kulingana na needs za area. Na wenye kupitisha hizo pesa ni nyinyi. Yes. So hakutakuwa na hiyo njia ya mikato mikato.
Zone B, Skit 2. Garissa 007, Wajir 008, Mandera 009, Marsabit 010, Isiolo 0011. Zone C, Skit 3, Meru 0012, Tharaka Nithi 0013, Embu 0014. Zone D, Skit 4, Kitui 015, or rather 015, Machakos 016, Makueni 017. Zone E, Skit 5, Nyandarua 018, Nyeri 019, Kirinyaga 020, Murang'a 021, Kiambu 022.
F skit 6, Turkana 023, West Pokot 024, Samburu 025, Elgeyo Marakwet 026 026. Zone G skit 7, Trans Nzoia 027, Uasin Gishu 028, Nandi 029. Zone H skit 8, Baringo 030, Laikipia 031, Nakuru 032. Zone J skit 9, Narok 033, Kajiado 034, Kericho 035, Bomet 036. Zone K skit 10, Kakamega 037, Vihiga 038, Bungoma 039, Busia 040. Zone L skit 11, Siaya 041, Kisumu 0042, Homa Bay 043, Migori 044. Zone M skit 12, Kisii 0045, Nyamira 0046, and Zone N skit 13, Nairobi 047. Tumemaliza. After Bwana Executive Chairman amepeana vote of thanks, we will have our meals, but maybe because of our Muslim brothers and sisters, usije ukaenda before ujue program ya kesho. Kwa pamoja. So kitambo utoke hapa ujue kama we ni mmoja ule utatakikana kukua hapa kesho ama hautakikani, so that kama hautatakikana hapa ni vizuri unaweza fanya nini? Kwenda nyumbani. Bwana Karanja, karibu.
Sorry, thank you. Ladies and gentlemen, all protocols observed. I want to give you a challenge. Ni nani anakumbuka jina la mgeni wetu mwalimu mtaalamu? Nani atukumbusha jina? Thank you, tuwapigie makofi. Ni kwa nini nimeuliza hivyo? Because he is a challenge to me. Ameongea hayo maneno yote with no reference of any note. He has totally comprehensively acquired the systems zenye sisi tumefundishwa na my fellow director Tanda, and we are just a millimeter in the depth. Hello, Bwana Peter, we highly, highly appreciate your knowledgeable masomo yenye umeweza kufundisha, na sababu nimeambiwa ni give a vote of thanks. A vote of thanks is just a statement of appreciation and gratitude when anything good to someone is done. And in my summary, our guest today was very elaborative, very systematic, and very the best articulative to detail. Tumpigie makofi. Ndiposa ndio mwalimu naona maswali imekumbuka na lenye limeulizwa linakuwa la pengine at our next stage, and you have gathered us so. Nataka kwa unyenyekevu tumpigie makofi matatu tu, just to show our appreciation and our gratitude for his good work done. 1, 2, 3. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. We are humbled.
Habari zenu tena. Ningependa kupata namba za simu za John Kuria Mburu na Priscilla Njoki Irungu. Hawajatupatia majina, namba zao, na Joseph Mwangi Waweru.
Also, kama hujaandika jina, tafadhali nahitaji majina zako hapa.
Rudia majina tafadhali.
John Kuria Mburu, Priscilla Njoki Irungu and Joseph Mwangi Waweru.
Numbers, please.
No, the meeting is closed officially.
Yes. Thank you. For anyone who has not written down their names today, si ati tunafanya mara mbili, just today, you just need your record.
Hapa. Na ukumbuke kuna list ambayo inatengenezwa kule na unastahili kusign against your name. So just be patient. Usitoke hapo because hiyo list mmesikia inaenda. So ikienda kama haina signature yako basi.
Bwana manager, have you invited them for lunch? Unajua wamekaa chini na you have not given them go ahead.
Ukikula lunch utasimama uende. Unajua sasa shida tuko na group mbili, Waislamu wetu wamefunga.
Yes.
Na sasa
Kati ya wale mumependekeza kutoka kwa akaunti zetu na hawako saa hii. They are absent. Hebu soma hizo majina. Ndio msiseme kuna mtu tumeagua, eh?
Kuna Israel Sande, Charo Maina, David Kiruga Kibunja, Henry Kitonga Wanyoike, Ibrahim Abdallah, Alice Move, Judy Kanairio Mwirichia, Patricia Mukami.
Patricia is here.
Patricia yuko?
Hapo. Alice Move yuko.
Alice? Patricia ako, si ndio?
Yes.
Alice? Alice yuko? Valerie Waloe Mwashoni. Abbas Nasib Azman. Liz Ndele Mwakenga. Kuna Salim Wangama wa Mashila. Alafu tuko na Mwarome Nyele Kishenga. Fatma Mohamed Bunu.
Ako.
Ako. Maimuna Abdullah Sora. Maimuna hapo. Johnson Kahindi. Johnson Kahindi. Ali. Anaitwa Ali. Ali Kenya Ali. Anaitwa Ali Kenya. Mwangemi. Anaitwa Kenya. Kenya hiki. Ali Kenya Ali. Okay. Isaac Shemur.
Isaac Shemur Kirui.
Yes. Kipkoech Philip Masop. Bruce Yasin Hussein. Ruth Muthoni Kiara. Mbona hapa?